Na watalii.
I know Ngorongoro Crater no tourists.
Ninaelewa hali ya uchumi imekwenda kuwa ngumu.
I know the level of finance is down.
Mimi sio duni, sema amina.
I am not inferior, say amen.
Na wala msichukue kama mimi ni dhaifu.
Don't take me as a weak person.
Tatizo la kiuchumi lililoko mimi ninalijua,
The situation of economy, I know of it.
ninalijua.
I know of it.
Na ile sura ya 13 anaendelea mstari wa kwanza na wa pili.
Now, chapter 13, it says, 1 and 2.
Hii sura ya 13 msome kwa mtumishi.
Chapter 13.
Tazama, jicho langu limeyaona hayo yote, sikio langu limeyasikia na kuelewa nayo.
Aha. Aha.
Hayo myajuayo ninyi, na mimi pia nayajua.
Anaendelea kujieleza sasa.
Mimi si duni kuliko ninyi.
Hey! Anasema tazama, jicho langu limeyaona hayo yote, sikio langu limeyasikia na kuyaelewa.
My eyes have seen all this, and my ears have heard and understand it.
Haya mnayoyajua ninyi na mimi pia nayajua.
What you know, I also know.
Mimi si duni kuliko ninyi.
I am not inferior to you. I'm not inferior to you.
Haya mambo yanayokuumiza ni mageni kwako.
The thing that hurt you, are they new?
Mtu aliyekuambia kwamba wewe mama umeshindwa maisha, watoto wako kwa ovyo, baba yako mlevi mlevi mlevi, wanakuja kueleza, kwani kwako ni mageni?
A person tell you that your children are your husband is a drunkard. Are they new? The things they new?
Ni mageni kama watoto wako ni watukutu?
Are they new if your children are so red-headedness?
Ni wageni kama nyumba yako ina matatizo?
If your family has problems, are they new?
Ni wageni kama mume wako hajaokoka?
If your husband not born again,
Yote wanayoyasema wewe unayajua.
all that they say, you know of it.
Kwa hiyo huwezi ukaumia kwa kitu ambacho unachokijua.
So you cannot get hurt the thing that you know.
Uhitaji mtu mwingine aje auchanganye moyo wako.
You don't need anyone to confuse your heart.
Lazima ujenge kujiamini.
You must build a system to be confident.
Hebu sema kujiamini.
Say believe, self-believe.
Sema tena kujiamini. Yaani unakuwa na msimamo, sio unakabiliwa na mambo alafu unaanza kupiga kelele.
So it just hardships come to you, and you start screaming and shouting.
Ah, unajua mtoto wangu umeniaibisha, nasikia kama kufa kufa.
Or you know you have, or I just want to die, I feel like dying. No.
Kwani wewe ni mgeni na hiyo historia?
Are you new to that story?
Amen. Mchumba ameniacha, nasikia naona aibu Arusha nzima.
Or my fiancé has fled. I just feel so ashamed.
Hata kwambia mchumba kutoroka, kwani wewe hujui katoroka?
Don't you know that he or she has fled?
Hujui katoroka?
Don't you know that he or she has escaped?
Wanakuita wewe ni maskini, kwani hujijui?
They call you poor. Don't you know yourself?
Ni jambo gani ambalo wewe unaelezwa ambalo wewe hulijui?
What thing are you told that you don't know of it?
Nyumba yako ina matatizo, sawa, ninaelewa, lakini mimi sio dhaifu na siogopi kitu chochote.
Oh, your house has problems. Oh, okay, I understand. But I am not weak. And I don't fear anything.
Ninajua jambo moja, Mungu wangu anaishi.
I know one thing. My God lives.
Ninajua jambo moja, Mungu wangu anaishi.
I know one thing. My God lives.
Hilo ndio neno alikuwa amelishika Ayubu.
That's the one word Ayubu hold on to.
Wewe unabaki unahangaika tu.
So you just keep on struggling.
Jambo moja unahangaika kuombewa na manabii 10.
You're being asked to be prayed for all prophets, 10 prophets.
Utaenda huku utaelezwa hili, utaenda huku utaelezwa hili, kila kitu utaendelea hivi hivi hivi.
You're going to this, you're going to be told this, you're going to be told this. Everything you're going to be told this.
Mwisho wako utajiumiza mwenyewe.
At the end of the day, you're going to hurt yourself.
Lakini Ayubu pamoja na kulemewa, Ayubu pamoja na kushambuliwa, lakini alisema mimi sio duni.
But Job, despite having a burden, a job, despite being attacked, he stood and said, I'm not inferior.
Maana siku moja alipoteza watoto wake wote, akapoteza na mali yake.
Because one day he lost all the children. He lost all the wealth.
Yaani ikawa ndio hiyo corona imeingia, hakuna hela iliyobaki.
So like COVID got in the house of Job, no money.
Ni kama hivi sasa watu wanavyohangaika sasa.
Like now how people are struggling.
Mikoa kama Kilimanjaro, Arusha, Iringa ilikuwa inategemea watalii, Morogoro yote watu wamechutama, wamechutama watu wote.
Regions like Kilimanjaro and Arusha, Iringa, they expected tourists in Morogoro. People are just sitting down.
Mzunguko wa hela umekuwa mgumu, sema amina.
Money circulation is very difficult.
Lakini huu mzunguko uliosababishwa na corona kuwa mgumu umekupa akili ya kuweka akiba.
But this circulation made difficult because of COVID has given the mind to keep a reserve.
Maana ulikuwa unakula tu, ukumbuke akiba, ukumbuke.
You are just eating, not saving, you're just eating.
Unajua jana itakuwa kama kesho, itakuwa kama jana.
It just will be like tomorrow.
Na wakati Biblia inasema wewe mwendee chungu.
The Bible goes to the ant, has no akida or a levy, but it keeps a reserve of saving.
Chungu hana akida wala liwali, lakini anaweka akiba. Lakini wewe huna akiba hapo.
But you don't have a saving.
Corona nalo limeingia.
Now COVID has got now.
Ngorongoro imenyamaza kimya.
Ngorongoro is silent.
Mount Kilimanjaro imenyamaza nini? Kimya.
Kilimanjaro is silent.
Watu wana madini ya Tanzanite, lakini soko nini?
People have the mirror of Tanzanite, but all the buyers don't have money.
Hakuna. Wanunuaji wote wamebanwa huko, ndege hazishuki. Pamoja sisi hatukuwa na lockdown kuzuiwa, lakini nchi zinazozunguka zote lockdown.
Despite we didn't have a lockdown, but all nations surrounding us.
Kwa hiyo sisi tulikuwa ile lockdown ya kiustaarabu, sema amina.
So we are having a good lockdown.
Mbaki huko lakini hamtoki. Hivyo unaendelea kusema uchumi umepigwa, alafu pamoja na kupigwa kwa uchumi huu
Do you understand what I'm saying? The economy is beaten. So this coming,
ada haijapungua.
the school fees did not decrease.
Mwambie ada haijapungua.
The school fees is just It is.
Nakumbuka wakati Mheshimiwa Rais alipotangaza shule zinafunguliwa wiki ijayo, watu wote wanatetemeka, sema amina.
I know when the president said school open, people were trembling, shaking.
Wanaodaiwa hosteli milioni 1.5 ilibidi lazima watoe.
They have accommodation fee, 1.5 million, they So COVID is standing, the economy is down, and the situation of the fees just there.
Yaani korona imesimama, uchumi umebuma, ada iko pale pale. Mbona kitu kinapoumiza? Ada iko pale pale.
You know how the school fees is there.
Anakwambia bana, temu hii milioni 1.
This time is 1 million.
Haya, unao watoto watatu, milioni 3 hizo.
You have 3 children, 3 million, and the business is not going.
Na biashara haiendi. Ada haijafanya nini? Haijapungua.
The fee did not change.
Na dawa kwenye chemistry hazijafanya nini? Yaani kila kitu hakijapungua.
Everything it remained the way it is, but the pocket is just
Lakini mfuko umebana. Angalia watu wakitembea huko Tanzania wote ni mapadri, sema amina. Wote ni wazuri. Sema corona hiyo.
say COVID.
Ewe?
Amen.
Watu ilikuwa zamani akiwa na shilingi yake 10,000 mfukoni anakuwa na BP, yani anakuwa na hofu.
When people had 10,000 in the pocket, he's having BP. He's having the fear.
Lakini corona ilipokuja mpaka mtu anatunza 1,000, sema
COVID got in now. The person just retains the 1,000 he has.
yani hakuna lalamiko, 1,000 imetunzwa.
1,000 shilling in the pocket.
1,000 nayo na mimi naitunza.
Now I have my 1,000 keeping in my pocket.
Nimetumia 1,000 hiyo. Sasa bwana weka tu, inaweza ikaita nyenzake.
1,000 shillings.
Sema mimi hali ni kali sana.
It can meet other faces.
Sasa nikuulize swali, hii ngoma ikipiga miaka 2 tutapona?
But if this disease prolonged for 2 years, are you going to be safe?
Kwa sababu ada haijapungua. Nyinyi mashahidi mmepeleka watoto shule
You are witness, you have taken the children to school.
alafu ilikuwa double double tu, walipeleka kwanza form 6 wiki 2.
And it was double double.
Ada ikatoka. Haya, wa form 4 wamekwenda TT.
Form 4 have gone to school.
Ada ikatoka.
The fees is there.
Alafu na wale wa vibegi wa nursery school wabaya wale.
Those for the nursery children are very bad.
Yaani utadhani wanaenda chuo kikuu, lakini wanataka ada.
People go to university, but they want the fees.
Ada haijapungua. Ina maana lazima tuwe na akili ya nini? Ya ziada.
We must have an additional mind.
Lazima tuwe na akili ya nini?
We must have an additional substitute mind.
Ya ziada. Haijapungua. Na sasa ile ugonjwa wanasema linakuja awamu ya pili, sema amina.
And they say the disease coming for the second phase.
No, na watu nao wana mapepo sana, sema amina.
Now people have the demons now.
Unamtisha nani awamu ya pili? Damu ya Yesu itaingilia kati, sema amina.
May the blood of Jesus intervene that phase.
Lakini wewe unachotakiwa kitu kimoja, uishi kwenye usafi.
You're supposed to live in pureness.
Usafi haujaanzishwa na watu wa afya, alianzisha Mungu mwenyewe.
God is the founder of purity.
Ndio maana anasema ukitaka hata kwenda ukitaka hata kuingia kwenye ibada, kwanza ukoge, alafu jipake mafuta vizuri.
If you got to get to the service, you must take shower and you smear yourself with oil.
Si ndio kujisanitize huko, sema amina.
That is sanitizing yourself.
Unajisanitize, unakuja vizuri, usiwe na shombo.
You sanitize yourself not having a bad smell, not having a bad odor.
Mtu anaingia na shombo tu, kala samaki tu, anaingia ovyo ovyo. Sasa corona imekuja kuleta discipline.
Now COVID brought discipline.
Sema mita moja, mita moja.
Say 1 meter, 1 meter.
Mpigeni Mungu makofi, sema.
Appreciate the Lord.
Sasa Ayubu alikutana na wapinzani wake.
Now Job met his opponents.
Ukisoma ile 11, sura ya 11 ile mstari wa kwanza na wa pili, kuna mpinzani wake mmoja anaitwa Sofari.
When you read 11, 1 and 2, there was one of the opponents called Zophar.
Sema amina. Nisomee pale mtumishi. Mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu.
Ayubu 11 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Ndipo Sofari Mnamathathi akajibu na kusema, Je, huu wingi wa maneno usijibiwe?
Aha.
Na mtu aliyejaa maneno, je, ahesabiwe kuwa na haki? Je, majivuno yako yanyamazishwe watu wawe kimya? Nawe hapo ufanyapo dhihaka, je, hapana mtu atakaye kutahayarisha?
Hebu jaribu fikiria.
Now keep thinking.
Haya maneno ukiangalia ni mabaya mazuri.
These words, are they good or bad?
Ni maneno mazuri kabisa.
They are good words.
Yaani yamejaa ustaarabu, lakini ndani yake yalikuwa yamejaa uovu.
But inside had full of evilness.
Kwa sababu hao walikuwa ni marafiki wa Ayubu.
For these were the friends of Job,
Lakini wamekula naye, wamefanya.
but they have eaten with him.
Ukitaka kujua rafiki, hautamjua wakati huu mzuri mzuri huu, wakati wa raha, no.
If you want to know a friend, you won't know it on this good time, no. The time of joy and happiness.
Ni wakati atakapokufika mabaya ndio utamwelewa rafiki wa kweli.
The time when you get the hardships, then you understand a friend.
Yaani kwa lugha nyingine, wazee wanasema wenye hekima, ukitaka kununua shamba, ukitaka kununua kiwanja, nunua wakati wa masika,
In other words, the elders say, the one who has the wise wisdom, if you want to buy a plot of land, when you want to buy a plot, a field, buy a time of the autumn.
itakusaidia
Rain.
upate Kufanikiwa.
It will help you to prosper.
Usinunue kiwanja kiangazi,
Don't buy upon the sunny season, drought.
kwa sababu huwezi ukajua maji ya mvua yatapita wapi.
Because you won't know the waters of the rain, where would they pass?
Hello? Na wewe hawa marafiki zako wote ulionao hao, sema tu hii ni kampani yangu, lakini kuwa prove kama ni marafiki wako wa kweli,
And all these friends that you have, say, just this is just my company. But to prove if they are true friends,
ngoja ya kufike,
wait the time of hardships.
ya kufike,
By the time that you have the hardship difficulties,
ndio utajua huyu alikuwa ni kwa sababu ya kubadilishana nguo, huyu ilikuwa ni mikate mikate, huyu ilikuwa ni jambo fulani.
they'll know the time that is supposed to change. There was just this and this.
Yesu mwenyewe alitorokwa alipoacha kutoa mikate. Utaachwa wewe kutorokwa wewe?
Jesus himself was escaped by his friends.
Ni wakati utakapopita kwenye matatizo
It's the time when you pass through difficulties.
ndipo pale utapata kujua nani rafiki yangu wa kweli. Achana na wapambe nane wanakuzunguka hao.
That's the time you know who are true friends of yours.
Hao wakupe company tu, sema amina.
They're just giving you company.
Lakini ili kuwagundua wewe, sio tu Mungu nifunulie huyu ni ndiye au si.
But for you to know them, God reveal, there's no revealing there.
Hakuna cha kufunuliwa. Wewe omba upite kwenye mambo alafu ndio utajua.
You pass into hardship and you know.
Wakina Sofari hawa ndio akaambia bwana, je, huu ni wingi wa je, huu ni wingi wa maneno usijibiwe?
This so far, they told him, all this word go unanswered.
Huu wingi wa maneno yako.
All these many words go unanswered.
Na mtu aliyejaa maneno, je, ahesabiwe kuwa na haki?
And the talker to be vindicated.
Maana unajieleza tu, Yesu ni Bwana, yeye ni Mwokozi, atanisaidia, yuko na mimi, usijihesabie haki.
Oh, Jesus is Lord. Oh, your Savior is going to help me. God is this. Don't vindicate yourself.
Je, majivuno yako yawanyamazishe watu wenye kimya?
Or your idle talk to reduce men to silence.
Yale majivuno.
Or your prideness.
Unafahamu nikwambie, hata wewe mwenyewe ukikaa na familia yako mkiwa mnatembea vizuri kwa amani, kuna watu wanakuwa na donge.
If you sit with your family, you're just walking very well. You're walking the road. People are going to envy you.
Sijui unaelewa?
I don't know if you understand me.
Wewe hawakuonei wivu kwa sababu unaishi maisha ya chini, maisha ya fujo fujo kama wao.
They don't envy you because you're living a low life.
Hebu pandisha kiwango chako cha maisha ya ustaarabu, ukae vizuri na familia yako, watoto wako wawe kama miche ya mizeituni, alafu kila mmoja anakula vizuri, wasome shule ya maana, alafu mnatoka hapo mlangoni mnaagizana switi handi, ndio utaelewa jirani wanapokuchungulia na jicho la ajabu, kujifanya kila hivi.
You're just living a life like theirs. Now rise your level of living standard and raise you stay with your family. Your children to be like olive branches. They're eating very well. They are schooling good school. And you call yourself sweet and honey. And you understand people just envying you, just looking at you.
Wewe hujaona hata wakati mwingine watoto wakizungumza tu Kizungu, hao wanajifanya kama wazungu, ni Waswahili watu tutawaona.
These are acting like white men, they're just Swahili people.
Yaani jambo lolote lile. Sijui unaelewa hapo.
I don't know if you understand me.
Hiyo yote wanaita ni majivuno.
This is just called the prideness.
Majivuno.
Prideness.
Hata ukiwa unatoka kwenye ibada unakimbia, ngoja nimkimbilie mume wangu jamani, hivi na oh yeah, tutayaelewa mbele.
If you're from the service running to your husband, you're going to understand that.
Huko kanisani.
We're in church.
Wanaona wewe anajivuna sana, anajivuna sana, anajivuna sana.
Oh, she's very proud. She's very proud of herself. She's very proud.
Mimi nashukuru Mungu, mimi na mume wangu tumeishi vizuri.
I thank God, me and my husband living well.
Huu ni mwaka 20, tuko very peaceful.
We are very peaceful.
Hujui kama unakera watu mndani.
You don't know if you're offending people here.
Hujui kama unakera nini?
You don't know if you're offending some people.
Unakera watu. Ndio hayo yanaitwa majivuno.
That is called enviness.
Sio lazima useme ninajivuna, no. Yaani vitu ambavyo vinamuudhi asiyekupenda.
A person, the thing that annoy the person don't love you, they are called pride.
Sema amina. Ndio vinaitwa nini? Majivuno. Watoto wako pengine katika michezo wanaenda kucheza, wewe msisitize kwenye matope, achani huko, unawafungia ndani, hutaki wachafuke.
Maybe your children in sports. Don't play in the mud. You don't want them to get dirt.
Wakati watoto wengine wanachafuka, yule mama anajivuna. Haya inaitwa nini haya? Majivuno.
That is called prideness.
Nakumbuka siku moja binti yangu Gloria alipokuwa mdogo anatambaa, alafu nilikuwa nimekwenda hospitalini, tuko kwenye foleni ya kupima damu, alafu sasa yeye alichomoka pale akawa anatambaa hivi.
I remember my daughter was crawling when I went to the hospital. We were in the queue of taking blood test. And she crawled from there and she was crawling.
Sasa tuko hapo hospitalini, unaona uchafu wake.
Now in the hospital with the darkness, she was crawling.
Sasa ametambaa pale, ameenda, alafu amerudi amekaa.
And she came back sitting.
Mama mmoja alikuwa amekaa pembeni, nafikiri alikuwa na nia njema tu, sijui alikuwa na andazi, sijui biskuti, umenielewa bwana.
One mama was sitting beside. She had a good will. She had maybe a bun or a biscuit.
Akampa binti, binti akala, sikusema kitu, alafu ghafla akadondosha, akaifuata akaichukua, mimi nikainyang'anya ile nikaitupa.
And later she took the biscuit and picked the biscuit. I snatched the biscuit and threw it away.
Alipokuja juu huyo mama,
When the mama came and see,
kwani mimi nataka kumloga mwanao? Kwani hivi na hivi?
do you think I want to bewitch your daughter?
Yaani alizungumza maneno, nikavumilia, nikavumilia, nikasema Mungu nishikilie, Mungu nishikilie, nishikilie.
I endured, I endured. God hold me. God hold me, please.
Yaani napiga kelele, Mungu nifanye nini?
I was screaming, God hold me.
Nishikilie. Nikashindwa kuvumilia, nikamwambia mama, ninakuheshimu,
I did not say, Mama, I honor you, respect you.
ninakuheshimu.
I respect you.
Alafu nikatoka. Yaani Nilisikia kuchefuchefu.
I just felt offended.
Huyu wote wamekanyaga, mtoto amedondosha kitu anataka kula.
People were stepping there, I jumped all the biscuits.
Kumbe alikuwa ananiangalia nilivyo.
That woman looked at me like that.
Haya, na mtoto mwenyewe nimempata kwa mbinde, sema amina.
And I got that child in a very hard situation for 7 years.
Nimehangaika miaka 7. Nikaambia Mungu nishikilie.
I told God, please hold me.
Kwa sababu sasa niliogopa kujua haya mambo yanatokea. Haya nayo yanaitwa nini?
All these things are called prideness.
Majivuno. Unapopenda watoto wako na watu wengine wanaita ni nini?
Other people see it as prideness.
Majivuno. Kwani majivuno sio lazima ujimwambe fine, ndio.
It's not like I think you remember pride yourself.
Unapopenda kuvaa sare na mume wake kwenda yeye anaitwa nini?
When you wear the same outfit with your husband, it's just, that is called prideness.
Maji nini? Majivuno. Ukichelewa kuingia kwenye nyumba ya jirani kwenye matanga au shida wanaita ni nini?
When you fail,
Majivuno. Ukienda kwenye msiba ukanywa maji ukaacha chakula wanaita ni nini?
when you go to a funeral and you drink water and leave food, they call it prideness.
Majivuno. Yaani huwezi ukakwepa kitu kinaitwa nini? Majivuno.
You cannot escape something called pride.
Hata akaambia Bwana, je, majivuno yako yawanyamazishe watu?
All pride. We make men silence.
Kwani tunyamaze sisi?
Why should we be silent?
Tunakupasha leo. Hapo ufanyapo dhihaka, sema amina.
Or when you just do the rebuke,
Unafanya nini? Dhihaka.
when you mock,
Umepika chakula chako unasema huli kiporo unamwaga. Dhihaka hiyo.
you've cooked your food, you don't eat the leftover, so that is mocking.
Dhihaka. Wakati kuna mtu amelala na kiporo siku 3, kinapashwa moto kinaliwa, wewe unamwaga.
One sleeping with the leftover of the food of yesterday. You are eating, but other people just throw them away.
Hebu sema dhihaka hizo.
That is called mocking.
Mimi nakwambia wakifuatilia maandiko uponi.
When they follow the scriptures, you
Pamoja na kuchoka kwako huko hoi, lakini hutapona.
are tired, you won't even be safe.
Ndipo Ayubu sasa akajibu ule mstari wa sura ya 13.
Then Job now, he answered that scripture by chapter 13.
Yeye akazungumza vizuri kabisa mstari wa kwanza na nini na wa pili.
He spoke very well there.
Nisomee pale mchungaji, nataka niwatie moyo wa watu.
I want to encourage these people, say amen.
Sema amina.
Zaburi ya 11 mstari wa 13.
Ayubu yule. Kabisa pale. Tazama jicho langu limeona hayo, hayo yote sikio langu limeyasikia na kuelewa nayo.
My eyes have seen all this. My ears have heard and understood it.
Hayo mnayoyazungumza ninyi na mimi pia nayajua.
What you know, I also know of it.
Mimi si duni.
I am not inferior.
Kwa sababu mtu anaweza akakuhukumu hata nguo uliyovaa.
Because a person can judge on the cloth you're wearing.
Yaani amekutafutia neno, basi mwisho wake anakumalizia kwenye nguo.
He has looked upon the word and just finished with the attire you're wearing.
Sema amina. Lakini unayosema mimi nayajua.
But what you're saying, I know of it.
Mimi sio duni.
I am not inferior.
Katika jambo lolote na shambulizi lolote linalokukabili, usikubali kushuka.
In anything, in any attack that is coming to you, don't accept it to lower yourself.
Lazima ujijengee mfumo wa kuwa imara na jasiri.
You must build a system of self-belief.
Huu ukimya na mambo mawili, mmenielewa au hamjanielewa?
This silence has two things. You understand me or not?
Huwezi ukayumba.
You cannot go astray.
Lazima ujenge jinsi ya kumwangalia Mungu alivyo katika kila jambo linalokukabili, na hasa kwenye kipindi hiki wakati hela imekuwa ndogo.
You must know how to look upon how God is in whatever is coming to you. And upon this situation where the man is so little,
Watu wakawa wanadharau 5,000, lakini leo ina heshima.
people are despising 5,000. Now it has the honor.
Juzi nilishangaa daladala, mtu mmoja anapanda daladala, wakati anashuka na mimi nilikuwa niko pembeni pale, anangojea chenji yake 1,000, mtu mzima.
One was getting to a matatu. I was just beside the man who was dropping off. He's waiting for a change of 1,000 shillings only.
Alafu nikakaa nikaangalia, nikamwambia mzee, naona umeng'ang'ania. Haiachi siku hizi, sema amina, haiachi.
We only leave the 1,000 nowadays.
Kuna ka discipline fulani kameingia.
There's a discipline that is here now.
Au yakaona hapo?
Haven't you seen this kind of discipline?
Hiyo ni pointi ya kwanza. Ukijenga mfumo wako itakusaidia wewe uweze kupanda juu na uwe to the top.
When you build a system in you, it will help you for you to excel high and to be to the top.
Pointi ya pili,
The second point,
lazima ujue kwa nini uko hapa duniani.
you must know why you are here on earth.
Haleluya.
Hallelujah.
Lazima ujue hapa duniani Mungu amekutuma kwa mission ipi.
You must know what did God commission you to do here on earth.
Sio unaishiishi tu kienyeji kienyeji.
Don't just exist. Don't just exist.
Lazima uelewe.
You must understand.
Hata Yesu mwenyewe alielewa.
Even Jesus himself understood it.
Yohana 10:10.
John 10:10.
Yohana 10:10. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Yaani yeye Yesu akajieleza kabisa.
Now Jesus explained himself.
Mimi hapa nimekuja kutoa uzima na uzima tele.
I came to give life, and life in abundance.
Alielewa kusudi aliyojia hapa duniani.
He understood the Call that he was called upon.
Ndio maana aliwaambia Roho wa Mungu yuko juu yangu, amenipaka mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika.
But the Spirit of God is upon me. He has anointed me to preach to the humble the good news. To accept the year of God that is accepted.
Alipomaliza akaambia andiko hili limetimia kwenu leo.
After he finished, he told him this word, it has been fulfilled to you now.
Lakini sisi tunajiishia tuajue kitu chochote.
We just live, we don't know anything.
Nakwambia nipo tu.
I was just living this life.
Sielewi, namngoja Bwana. Unamngoja fanya nini? Si uondoke sasa.
What are you waiting for God to do? Just go.
Unamngoja kitu gani? Na ndio sababu unakuta watu wengi wanaondoka mapema.
What? Now people just leave very early.
Lazima uwe na jambo la kufanya duniani, kwa sababu bila vision lazima uondoke.
You must have a thing to do on earth. But because without vision, you must go.
Na ukiona mtu yeyote haoni kitu chochote cha kufanya, ujue amekaribia kufa,
You know, you see anyone who does not see anything to do, you know he's nearly dying.
kwa sababu unapata ile blackout huko tu,
Because just get the black of Giza.
umekaribia,
You're just there nearly to die.
yaani huna la kufanya, unachowaza tu ni umbea na nini.
You don't have anything to do.
Ni dalili za kwanza.
What you're thinking is gossiping, that's just the symptoms and signs.
Mwanzo wa mvua ni nini? Ni mawingu. Unazungumza tu habari za watu wengine, we hauna kitu chochote cha maana unafanya, ujue umekaribia kuondoka,
You speak of issues of other people. You don't have anything meaningful that you're doing. Know that you are nearly to die.
kwa sababu without vision people perish.
Because bila maono watu wanaangamia.
Yaani kama huna maono utaangamia.
You don't have the vision, you perish.
Kinachosababisha watu waishi ni yale maono.
What makes people to live are the visions.
Umekuja kwa kusudi gani?
Why did you come here for?
Ulielewe kusudi la hapa duniani.
You know the call of this earth.
Lakini ukianza tu mimi nipo tu nangoja kuolewa na nini, basi unaondoka.
You say, I'm just existing, I'm just here. I'm waiting to get married and stuff. You just go. You die.
Unaondoka. Yaani upo tu mtu mzima unakula kwa mama, unaondoka.
You are just living. An adult person, you're eating in your mama's house. You just die.
Katika ile Waebrania 12:1-2
Hebrews 12:1 and 2.
anazungumza pale.
It speaks there.
Waebrania 12 mstari wa kwanza na wa pili. Lazima uelewe kusudi.
You must understand your call, purpose.
Waebrania 12 mstari wa kwanza na wa pili. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa wepesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Amen. Jina la Bwana. Yesu Kristo kwa kutazama utukufu ulioko mbele,
And look upon the glory ahead of him.
Biblia inasema alishangilia mauti ya msalaba.
The Bible says, he rejoiced upon the death of the cross.
Mwambie jirani yako, unaona nini mbele?
Tell your neighbor, what do you see in front of you?
Unaona nini mbele?
What do you see?
Mimi nakwambia usipoona kitu chochote,
And if you don't see anything,
andaa sanda.
just prepare a veil.
Lazima uelewe kusudi lilokuleta hapa duniani.
You must understand the purpose that brought you here on earth.
Na ukilielewa kusudi, hautaogopa jaribu lolote linalokukabili, kwa sababu unajua hiyo ni safari yako kufikia kusudi ambalo Mungu ameliandaa.
And if you understand the purpose, you won't fear any temptation or trial that is, because you know that is your journey on fulfilling the purpose that God has prepared for you.
Usikae tu mambo ya kienyeji hapa.
You just exist here.
Ukitaka kukata tamaa, jitazame mwenyewe, utaona huwezi.
If you want to give up, now examine yourself. You'll see that you cannot do it.
Shetani atakwambia huna elimu.
The devil will tell you you don't have education.
Shetani atakwambia familia yako ni maskini.
The devil will tell you your family is poor.
Shetani atakwambia wewe ni mgonjwa.
The devil will tell you you are sick.
Ukitaka kukata tamaa, jiangalie mwenyewe.
If you want to give up, examine yourself.
Ukitaka kuvunjika moyo, wasikilize watu wengine, ndio watakuvunja moyo kabisa.
If you want to be heartbroken, no, he listened to other people. They will discourage you completely.
Utaona wengine wamefanikiwa kuliko wewe, lakini unajikuta uko kwenye hali ngumu.
Other people have prospered. You are into hard situation.
Lakini ukitaka siri ya ushindi, mtazame Yesu Kristo.
Now, the secret of prosperity, of victory, just look on God.
Yesu mwenyewe kwa kutazama utukufu ulioko mbele
He said, look upon the glory ahead of you.
alishangilia mauti ya msalaba.
He rejoiced and be glad upon the death of the cross.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be God.
Katika ile Mwanzo sura ya 37 mstari wa 5 mpaka wa 7, kuna kitu pale ambacho nataka ukipate vizuri.
In the book of Genesis, Genesis 35, 5 to 7, there's something there I want you guys to get it.
Haleluya. Mwanzo 37 mstari wa 5 mpaka wa 7.
Hallelujah. Genesis 37, 5 to 7.
Amen. Walter, msaidie huyo. Sitaki ulete maandiko ambayo hayako hapo.
Mwanzo 35 mstari kuanzia ule mstari wa 5.
Inakuwa ni pepo linavuruga utaratibu. Usiweke andiko ambalo halipo.
Let me put a scripture that is not here.
Aha.
Kuanzia mstari wa 5. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Aha. Mhm.
Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukadondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
Mm.
Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi?
Mm. Mhm.
Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Ni nini ambacho kilimtokea Yusufu?
What happened to Joseph?
Amen.
Amen.
Ni nini?
What happened?
Ni kwa sababu moja, alielewa kusudi lake hapa duniani.
It's because of one thing. He understood his purpose here on the earth.
Na kwa sababu alielewa kusudi lake, vita vya ndugu vyake havikumsumbua.
And because he understood his purpose, all the battles of Satan did not disturb him.
Elewa kwamba Yusufu, waliomchukia walikuwa ni ndugu zake, baba mmoja.
Understand Joseph, those who hated him were his brothers, one father.
Tena huyo baba mwenyewe ni nabii, na baba yake huyo baba yao alikuwa ni nabii Isaka, na babu yao alikuwa ni Ibrahim.
And that father was a prophet. And the father of their father was Prophet Isaac. And their grandfather was Abraham.
Achana na sisi hapa.
Now let alone us.
Babu alikuwa mganga kienyeji, baba mwenyewe alikuwa mshika tunguli.
Our grandfather was a witch doctor. Our father was a superstition person.
Tumeokoka kwa neema.
We are just born again by grace.
Unaweza kusema haya mavurugu kwenye na hiyo na kuchukiana ni yale maroho roho hivi.
You can say this contention in the family, all these spirits.
Sasa nikuulize, kwa hao watoto kuchukia, hiyo roho alichukua wapi?
Now let me ask you a question. These children hating their brother, where did they get that spirit?
Hao watoto wa Yakobo, sema amina, waliotoka kwenye kiuno cha Yakobo na babu yao, sema amina, alikuwa anaitwa Isaka, ambaye alifananishwa kama mwana kondoo.
These children of Jacob were from the loins of Jacob, and their grandfather was called Isaac, was like a lamb.
Alafu na babu aliyemzaa babu yao alikuwa ni Ibrahim, ambaye ni baba wa nini?
And their great-grandfather was called Abraham, who is the father of faith.
Wa imani. Bado walikuwa wanahitaji deliverance.
They needed deliverance.
Sisi tutapona.
Are we going to be safe?
Sasa nataka nikupe siri.
Now let me give you a secret.
Matatizo ya ndugu zako kukuchukia wewe
The problem your sibling hating you, they're going to understand them well
utayaelewa vizuri utakapoelewa mpango wako wa Mungu hapa duniani.
when you realize what God commissioned for you to do here on earth.
Mbona kakaa tu nadhani kuimba imba chorus, hii chorus kila mmoja ataimba.
You're going to sing all these chorus all.
Nikifanya mazoezi mimi nakuwa mwanakwaya mzuri kuliko hata yote hapa.
I'll be a great choir member more than you.
Lazima uelewe uko duniani kwa sababu gani.
Why are you here on earth?
Uelewe kusudi.
You must understand the purpose.
Yusufu akawa ametengwa na ndugu zake.
Joseph was being rejected by the siblings.
Ndugu zake wakamchukia vibaya sana.
They hated Joseph.
Ila baba alikuwa na hekima kidogo.
Maybe the father had the wisdom.
Ambie mwanangu Yusufu, ina maana mimi na ndugu zako tutakuinamia.
He told them, my son Joseph, all your siblings.
Alafu Yakobo aliliweka hilo neno wapi?
And Jacob just kept the word in his heart.
Na ndivyo walivyo wazazi. Wazazi wao wasemi sana, anaweka kitu wapi?
All the parents just told the words in their hearts.
Moyoni, anaweka moyoni. Lakini wale watoto ndugu zake wengine hawakukubali.
But the brothers did not accept.
Hiyo hadithi mnaielewa.
You understand the story.
Walimchukia, wakapanga kumuua.
They hated him. They plot to kill him.
Lakini mmoja akawa na huruma, anaitwa Yuda.
But one was called Judah had mercy.
Msimuue, damu yake itafanya nini? Itatufuatilia.
His blood will follow us.
Inaonekana alikuwa anaelewa mambo ya deliverance.
He knew and understand the things of deliverance.
Sijui unanielewa hapo?
I don't know if you understand me.
Aizo jamani, mkimuua damu yake itafanya nini?
If you kill him, his blood will pursue us.
Itatufuatilia. Usiue, hii uza tu, damu isifanye nini?
Let's just sell him.
Lakini kwa njama, mtoto mdogo aliteswa, alafu akauzwa na kaka zake.
But a small child, he was tormented, and he was sold by his brothers.
Wanamwona anabebwa kama mtumwa, ndugu waliozaliwa na baba nini mmoja.
They saw him carried as a slave. One who was born with one father.
Alafu unasema sijui ndugu zangu hawanipendi hivi na hivi.
And you say, my sibling don't love me.
Umeuzwa wewe, umeuzwa wewe, umeuzwa.
Those people, are you sold? Are you sold? Are you sold?
Kwa nini mnafanya vichekesho namna hii?
Why are you doing funny, funny things?
Hivi kweli Yusufu asimame atoe ushuhuda wake mbele za Mungu, wa kwako utapona wewe?
Will your testimony stand against Joseph?
Ah, my goodness, hivi unanielewa ninachosema?
My God, are you understanding what I'm saying?
Yusufu akauzwa, lakini kwa sababu alielewa ndoto aliyokuwa nayo, alielewa mission aliyonayo, hakuwachukia ndugu zake.
Joseph was sold. But because he believed the dream that he had, he understood the mission that he had, he did not care about his siblings.
Akachukuliwa hapo, akaingizwa mpaka kwenye nyumba ya nani?
He was taken there.
Ya Potifa.
He was taken to the house of Potiphar.
Akakutana na majaribu makubwa kuliko umri wake.
He made big temptations.
Kijana
A youth who was very young, and he did not go to work.
ambaye alikuwa ni mdogo, tena alikuwa hajabalee, alienda akabalee kwenye nyumba ya nani? Ya Potifa.
And he went to the palaces.
Lilikuwa kinda toto dogo kabisa, likakutana sasa na yule mama ambaye kichwa chake kimefyatuka Sema amina.
He was a small young guy. He met a woman who was like a mad person.
Lakini pamoja na hayo, yule kijana akaiangalia ndoto, ndoto, ndoto.
But despite all that, but the youth upon the dream that he had.
Wewe nakushinda, huna ndoto. Sema amina.
Now you are afraid because you don't have a dream.
Haujui unakwenda wapi. Sasa na meli limekaa njiani, linangoja upepo kwenda kokote.
You don't know where you are going. You're just on the highway, just waiting for the wind to blow you.
Ndio maana nasema maisha magumu sana, naona heri nife.
Now you say life is so difficult.
Hujui ndoto. Wewe unadhani Yusufu angetoa maisha magumu angefika Misri?
Just let me die. You think if Joseph saw that Egypt, will he go to Egypt?
Angefika Misri, akafika mpaka Misri, akakutana na majaribu mazito.
He got to Egypt. He met other temptations.
Kijana mdogo hajabalehe huyo, majaribu mazito.
Small youth. He did not get adolescence. Great temptations.
Baada ya kupata majaribu mazito, akapelekwa gerezani.
After getting temptations, he was took to prison.
Bado kule akawa yuko very happy, akaendelea kumtumikia Mungu.
But he was very happy. He kept on serving God.
Kuikata hadithi hiyo, akatoka gerezani, ndoto yake ikatimia aliposimama mbele ya Farao.
Making the story short, he got out from prison. His dream came standing before Pharaoh.
Sema amina. Alafu kuikata hiyo hadithi, ndugu zake wakati wamekuja kuemea chakula, walipogundua huyu ni yule Yusufu tuliyemtesa, akajua tutachinjwa, maana wanajua ni jino kwa jino, upanga kwa upanga.
Now, making that story short, when they came for food, when they knew that that is Joseph was to kill. Because sword by sword, teeth by teeth, they all feared and trembled.
Watu wakaogopa, wakatetemeka. Akaambia, naye akalia machozi, akasema, ninaomba msilie, msiogope, ilibidi mimi niteseke kwa ajili ya kuliponya taifa.
And he cried tears. He said, Lord, don't cry. Don't fear. For I to be tormented. For I to just heal the nation.
Ndugu zake washangaa.
And the brothers were just, and they asked, was my father alive?
Ndipo akauliza, baba yangu yuko hai? Ambia yuko hai.
He said, yes.
Na mdogo wangu tuliyezaliwa tumbo moja kwa mama yangu Rebeka yuko hai, yuko hai, naomba mniletee.
And my young brother from Rebecca is here and alive. Please bring back my son, my young son and my brother.
Alafu eti unasema kwamba mimi na majaribu mazito, ndugu zangu wamenitenga hivi na hivi.
And you say, I have great temptations. My siblings rejected me.
Wewe hujaelewa ni kitu gani ambacho kinachokusumbua mpaka unaona kikubwa?
You don't understand. What disturbing you to say that is very big?
Unaamua mpaka kuhama kanisa. Ni jaribu la aina gani?
You decide to shift and go to another church.
Unaelewa Mungu amekuitia nini wewe?
You know what God has called you for.
Unaelewa makusudi ya Mungu katika maisha yako?
You know the purpose of God in your life.
Unaelewa hata kwenye kazi yako unapopita haya magumu yanayopita, kuna jambo ambalo Mungu anataka ujifunze.
You know there's something God wants you to learn from the business.
Unaelewa jambo hilo? Mfano upo.
The examples are here.
Watu walikuwa wanakwenda madukani ngongoni, wananunua karoti, wananunua machungwa mengi, kila kitu.
People are going to the shops. They're buying carrots. They're buying many oranges. They're buying many things.
Malimao yananunuliwa mawili, yalikuwa yanachukuliwa, yanachukiwa kabisa limao, lakini limao likakaa kimya.
They're buying 2 lemons. They were hating lemons. But lemon was just quiet.
Lakini kuanzia mwezi wa tatu watu wanabeba ndoo za limao.
But people are carrying baskets of lemons.
Limao, usije ukamdharau mtu.
Don't despise anyone.
Na limao yeye alikuwa ni mvumilivu tu, sema amen.
No, the lemon was very endureful.
Wacha niache.
They just leave me.
Bado itakuwa limao ndimu akachukua machungwa tu, mapapai.
The lemon, you're just taking oranges, the purples.
Nipatie ile maembe dodo ya sita, kila limao.
Give me the mangoes. Lemon,
Nipe moja basi la kulia samaki.
just give me one to just put the fish.
Unaona, linabebwa kwa shida. Yeye limao naye amevimba vimba anakuangalia hivi.
They were just had a look at you.
Utaniita, sema utani.
You will call me one day.
Unaona? Kuanzia mwezi wa tatu ndoo kwa ndoo watu wanabeba, ndoo kwa ndoo.
From March, people are carrying buckets of lemons.
Wewe si shahidi, si unao mengine umeweka akiba nyumbani, ni shahidi.
You are a witness. You have many lemons in your home.
Shahidi. Leo limao lina nguvu, sema amina.
And lemon has the power.
Unafahamu limao ni nini?
You know what the lemon is?
Ni tunda la uvumilivu.
It's a fruit of endurance.
Unahitaji tunda la uvumilivu ili ushushe amani kwenye familia yenu.
You need a fruit of endurance for you to bring down the peace in your family.
Sio unataka machungwa tu, upendo, furaha, mananasi hayo, haleluya, amani, haleluya, machenza hayo.
Don't love oranges, love and kindness. Hallelujah.
Lakini limao unaweka pembeni.
All those pomegranates.
Hakuna mtu yoyote ambaye hatakuwa na uvumilivu akaiweka familia yake kwenye amani.
There's no one who will have perseverance of keeping a family in peace.
Na uvumilivu hauwezi ukaupima pasipo maudhi.
And perseverance, you cannot wait without pain.
Lazima maudhi yawepo ndio uvumilivu uwepo. Mtu asikudanganye.
Offenses must be there to perseverance endure.
Katika jina la Yesu Kristo, naomba uvumilivu, asante umesaidia. Umeupima wapi?
Where do you weigh the perseverance?
Umeupima wapi? Kwanza lazima yaje maudhi, alafu unayabeba.
Offenses must come first. And you carry the offenses.
Ndio hapo limao linapoonekana.
Is where the lemon is being seen now.
Lenyewe liko kimya tu, kila nyumba lipo, na wengine mpaka wameamua kupanda kwenye nyumba zao ili haraka haraka ikue haraka, ikue haraka.
It's just so quiet. Every house is there. And those who have decided to plant the lemon so that they can grow and bear fruits.
Panda ndimu, panda nini, piga yote, limao linatakiwa.
The lemon is there, it's supposed to be there, it's needed.
Mpaka wataalamu wa afya duniani au World Health Organization wanasema bwana, limao lina vitamin C kuliko matunda mengine nini yote.
The WHO has announced that lemon has vitamin C more than any fruit.
Sasa watu ndio wamezidi sasa, hawanywi tu maji ya limao mpaka maganda
People are eating
ndani kwa ndani.
they're eating the peels of the lemon, not only the juice.
Nani hajagusa limao hapa?
How
Sijui unaona wangapi tumegusa limao?
many of us have eaten lemon?
Wewe fikiria We mpaka Mmasai Mchaga aache chai ya maziwa, kuna mchezo hapo?
Just imagine. Until a Maasai Chaga leaving the milk tea, that is not a joke.
Maana ilikuwa bila maziwa hanywi chai, lazima uweke nini?
No, without milk, not drinking tea.
Maziwa. Lakini siku hizi kila moja, naomba chai nipe nyeusi, anakamulia limao nini?
Everyone now. Give me black tea, he just puts the lemon juice inside the tea.
Chai ya rangi asema mtakuja, sema amina, mtakuja.
The black tea is saying we're going to come. We're going to come.
Lazima ipigwe chai ya rangi hapo, tap, maana limao huwezi kuweka kwenye maziwa.
You must cook a black tea. You cannot put lemon in the milk.
Na mimi nakwambia hii ikiendelea mpaka Desemba, hakuna mtu atakayekuwa na hamu tena ya chai maziwa, labda awe mtindi.
If this goes to December, no one will like to drink, no one desire milk tea.
Maana wote watakuwa wamezoea mchaichai, sema amen.
Because everyone is used to the grass of lemon grass.
Na uona mzuri tena, wanasema ya majani ya mchaichai, wanasema yana nguvu.
They say the lemongrass has the power.
Mimi sijajua, lakini wanasema yana nguvu kweli.
I don't know about it, but I know they are very good.
Ukinywa hata macho yanaona vizuri.
When you drink them, you see very well.
Jamani, Mungu atusaidie.
May God help us.
Haleluya. Hebu sema limao.
Say lemon.
Sasa limao ni uvumilivu.
Now lemon is perseverance.
Uvumilivu.
Perseverance.
Nilifika siku moja kwenye hafla moja ilikuwa imetokea.
I reached upon one area, one situation.
Sasa nikaa nimekaa na ndugu mmoja pembeni, shehe mmoja tumekaa.
I was sitting beside one person, one of the sheikhs,
Sasa akawa anatoa vinywaji pale na nini.
and they were giving drinks.
Nikaona yeye ameingia kwenye kanzu yake pale na kisu kakata limao, na kama ngambia vipi?
He got in the pocket of the kanzu. He cut the lemon.
Ah, mwenzangu, hii lazima nichanganye.
I must mix this lemon with the drink.
Watu wanajihami.
People are just taking precautions.
Watu wanajihami.
People are guiding themselves.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Wanajihami.
People are guiding themselves.
Na sio kwamba sisi tunaogopa kifo.
Not because we are fear death.
Kinachotufanya sisi tuchukue tahadhari sio kifo, ni yale majukumu tulionayo.
What is making us taking precautions is not death. It's the responsibilities that we have.
Sasa wewe una watoto watatu na wadada zako, uchanganye hivi na hivi, majukumu yako, alafu uishi kwa uzembe, ubebwe na corona.
You have 3 children, you have extended family. And when you die, you die of COVID.
Una akili kweli? Watu wanaoishi rafu na wanaochangia ni wale ambao hawana majukumu ya aina nini?
People who are living rough, those who don't have any duty and responsibilities, they're just there.
Yaani amekaa chali chali tu, hana mke, hana mume, yuko yupo tu, sema amina.
They're bachelors, they're spinsters, just living.
Hana majukumu wala hamwangalii mama yake.
They don't have responsibilities. They're not even looking after their mothers or parents.
Lakini kwa mtu yote mwenye mawazo, sema amina, anayo majukumu, anajua kuna watu wanaoangalia.
Person who has the ideas, who has responsibilities. You know, there are people who is looking after them.
Hata akiendesha gari anakuwa makini sana, maana anajua mimi ni familia nzima inafanya nini, inatetemeka.
Even if they drive, they're very attentive. You know, if I die, all the family will just cease and die.
Sasa usiwaige wasiokuwa na majukumu.
Don't copycat those who don't have responsibilities.
Na hata unaposikiza mahubiri huko mitaani,
If you listen to the preachers out there,
usikubali mafundisho mepesi
don't accept light teachings
katika masuala mazito.
on difficult or heavy situations.
Wewe ndio unaelewa mzigo uliobeba.
You understand the burden you're carrying.
Unaweza mpaka Mungu kusema kwamba mtumaini Bwana ukatende mema, nitakupa haja ya moyo wako.
You
Si kila mmoja ana haja yake.
hope upon the Lord are going to give the desires, but do you understand this word?
Sasa nikwambia, unadhani haja yangu mimi italingana na haja ya Louis?
You know my desire is the same as Louis's desire. No.
Amen.
Amen.
Louis anaweza akasema hamna tabu, mama yangu yupo na nini, hata akinifika mama atalea mtoto wangu.
We can say, I don't have any problem. Mama is here. My mama will just take care of my son or daughter.
Sasa sisi ambao hatuna baba hatuna mama tumekaa tu njia panda, huo mzigo utautupia wapi?
For us, we don't have parents. Where will you throw that burden to?
Huwezi ukaelewa uzito huu mpaka huo umefiwa.
You cannot understand until the person, people who are close to you die.
Ndio utaelewa akili yako inakwenda kuchange.
Then you go, you know your mind will change.
Na kama gonjwa la corona linatafuta wenye akili tu,
If COVID is finding the people who have the great IQs,
yaani wale ambao wana msaada katika familia.
those who have a great help in their families, if you know you are a helper in your family,
Na kama unajua una msaada kwenye familia, ninaomba utambue majukumu yako hapa duniani.
please understand your responsibilities.
Hatujaja hapa kufanya sarakasi.
We don't come here to do the acrobats.
Tumekuja hapa kwa special mission.
We came here for the special, special mission.
Yusufu akasema,
And Joseph said,
msilie ndugu zangu, ilibidi mimi niteseke
don't cry, my siblings. If I to get tormented
kwa ajili ya taifa.
for the nation.
Na katika Wayahudi wote waliokufa Misri, wote walizikwa na mifupa yao haikubebwa, lakini mifupa ya Yusufu ilibebwa.
About all the Jewish that died in Egypt, all were buried when their bones were not carried. But the bones of Joseph, they were carried away.
Hakuna ya ndugu yake, wote walizikwa Misri, wala haijulikani iko wapi.
They don't even know where they are today.
Lakini Yusufu aliacha maagizo, ninajua kuna siku
But Joseph left directions. I know there is a day
mtarudi nyumbani, ninaomba mifupa yangu ikazikwe nyumbani.
they're going to come back home. I beseech my bones to be buried in my hometown.
Aliandika kwenye vitabu.
Don't write in the book.
Na kila anayekwenda anasoma ile kitabu, anasoma ile nini kitabu, anasoma.
But the one who is reading will be reading the scriptures, will be reading the books, will be reading the scrolls.
Na Musa naye akaja akaangalia, maana Musa amekuja baadaye sana, naye akaweka hiyo.
And Moses came. And Moses came later on. He kept that reference.
Siku alipoondoka ni mifupa yake ilibebwa,
The day that he died, the bones of Moses were carried back home.
mifupa yake ilifanya nini? Ilibebwa.
His bones were carried back.
Wengine wote ilibaki huko, na wengine walikufa jangwani, lakini ya kwake ilifika mpaka Israeli.
The rest died in the wilderness, but the bones of Moses were carried home.
Mtu yoyote mwenye kusudi, mwenye vision, ambaye ana malengo, Mungu anaheshimu maiti yake.
Anyone who has the purpose, who has a vision, maono, who has the plan, the goals, God honors the corpse.
Sasa nikizungumzia mambo ya kifo ndio wote wanasikiliza vizuri.
If I speak about the issues of death, people just listen to me attentively.
Wewe unataka tu lazima nipelekwe Moshi Moshi, umeacha nini hapa?
They must take me to Moshi. What did you leave? What did you leave behind?
Labda kama watu wanaenda kutambika huko, lakini you need to do something ambacho kitagusa jamii.
If maybe they're going to do rituals. Lakini lazima ufanye kitu which will touch the society.
Amen.
Amen.
Usijaribu kuiga. Yusufu alifanya jambo, waliheshimu yale mapito yake na wakaheshimu msaada waliotoa.
Don't try to copy. Joseph did something. They honored his trials and the help that he gave out.
Amekufa Mengi hapa, yaani watu wa nje wamelia kuliko Mengi mwenyewe.
Mengi died. People cried of outside who are not even close to Mengi than the people who are close to him. People are crying.
Watu walikuwa wafanya kazi kwa sababu ya watu waliowasaidia hivi.
People are not working because of people who helped them.
Msiba ulikuwa ajabu ule, yaani watu wa nje walilia kuliko wafiwa.
Those who are outside were crying more than the people who are close to Mengi.
Unadhani ni kitu gani kile?
You know what that thing is?
Ni yale mahusiano.
It's just the relationship.
Sijui unanielewa?
I don't know if you understand me.
Mahusiano.
Relationship.
Na tatizo la mlokole, ukimweleza ukweli anakaa kimya, anakuwa kama ameelewa.
And the problem of a born again,
Mmenielewa vizuri?
have you understood me?
Acha niache point hiyo, nishuke mara moja hapo.
Let me go to another point.
Point nyingine,
The other point, third point,
lazima uwe na imani.
you must have faith.
You must have faith in God.
Lazima uwe na imani kwa Mungu.
Waebrania 6:12.
Hebrews 6:12.
Hey!
Hey.
Waebrania 6 mstari wa 12. Neno la Bwana linasema, ili msiwe wavivu bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu.
Ili msio wa nani?
Wavivu.
For you not to become lazy.
Wavivu. Hakuna jambo baya kama uvivu.
There's nothing bad as laziness.
Unaweza kukuta mama amekaa hapa, kikombe cha chai kiko pale, anakihitaji kwa sababu ana binti wa kazi.
You can find a woman sitting, a mom. The cup of tea is just there. He just needs the cup of tea. But because he has the maid, oh, please come, come, come.
Nani, hebu njoo binti, njoo mara moja. Titi, vipi mama? Niletee kwa kikombe hapa.
What? Just give me that cup of tea.
Ni uvivu hali ya juu sana.
That is just laziness.
Uvivu.
Laziness.
Uvivu una matatizo makubwa sana.
Laziness has great problems.
Na hii imesumbua sana hata binti zetu wanapokuwa wajawazito.
This has disturbed our daughters when they are pregnant.
Yaani ni afadhali wangerudi walee hiyo mimba wakiwa kijijini.
It's better for them to go back to the village to take care of the pregnancy.
Maana kijijini mimba miezi 6 bado unafanya nini? Unatwanga ili kuleta ile misuli.
Because when you're 6 months pregnant, you are plowing to keep the muscles well.
Unakula mboga za majani, unakula miogo.
You take vegetables and cassava.
Mboga za majani zinaimarisha kizazi kinakuwa kigumu.
You take vegetables and cassavas.
Hii shangazi mmoja, nyanya yangu
I wondered why one of my great-great-grandmothers,
alikuwa pale, kulikuwa na binamu yangu alikuwa mjamzito.
one of my cousins was pregnant.
Sasa anachoka yuko hivi na jana, njoo nataka twanga na nini?
She was very tired, weary. Come here.
Nikamwambia mama, bibi utamuumiza.
Grandma, I'm going to kill her.
Wewe mjinga hujui.
You a fool, you don't know.
Ndio anakuwa na nguvu. Mimi sikujua hata kule anapofanya hivi inamsaidia.
I don't know when she was doing that, it was helping her.
Wakati anamchukua tembea tembea huko, anafanya nini?
Walk, walk around, walk around.
Anatembea.
And she was walking.
Na akaniambia tu akiendelea kukaa hivi anaweza akapata matatizo.
Maybe she'll get problem when she just settles down.
Ndio nikaelewa neno nini?
And I understood that word, laziness.
Uvivu. Mungu anachukia kabisa.
God hates it.
Hebu sema uvivu. Anza ili msio wavivu bali mkae wafuasi wa hao walithio ahadi kwa imani.
For you not to become lazy, but to be the imitator of those who inherit faith.
Wewe ukiwa mvivu hauwezi ukaipata ahadi.
If you become lazy, you won't get the promise.
Ahadi yoyote ambayo Mungu ameiahidi huwa haishuki kwa wavivu.
Every promise that God has promised does not come to those who are lazy.
Amesema nitabariki kazi za mikono yako.
He said, I'm going to bless the work of your hands.
Mvivu hawezi kuipata hiyo.
A lazy person won't get that.
Mwangalie Ibrahimu, alikuwa ni nabii, lakini alikuwa ni mkulima, alikuwa ni mfugaji, alikuwa ni mfanya biashara.
Look upon Abraham. He was a prophet, but he was a farmer. He was a farmer. He was a businessman.
Ahadi yoyote aliyokuahidi Mungu haiwezi ikatimia kwa uvivu ulionao.
Any promise that God promised won't fulfill with the laziness that you have.
Utabaki tukimlia anointing, nabii ni okay hivi.
You're just there remaining running to the anointing.
Utazunguka, utakuwa kwenye simu na manabii chungu nzima.
You have the phone call, the prophet all the time.
Ngoma ni kuondoa uvivu.
The thing is to remove laziness.
Uvivu.
Laziness.
Mtu anatoka Sombetini anataka kwenda wapi?
When coming from Sombetini,
Pengine Philips.
he wants to go to Philips.
Anataka kwenda kumwona mtu, anafika Mianzini, akutana na mtu, vipi? Nisindikiza la mtoni, anageuza anaenda. Yeye ameamka asubuhi ajue anaenda wapi.
You don't wake up in the morning where you're going.
Kama wewe hauna sehemu kitu cha kufanya, kaa nyumbani, omba, saidia mama kupika chakula.
If you don't have anything to do, stay home and pray or cook food.
Unazungukaje bila sababu?
Why do you just roam around with no reason?
Lakini watu ambao si wavivu, akiamka asubuhi, akienda kwenye mishe mbili, ameshatengeneza kitu.
Those who are not lazy, when they wake up in the morning, when they go to 1-2 missions, they have made money.
Wewe unatia raundi tu, mitaa yote unajua, mtaa wa Uhuru, mtaa wa nani, alafu maduka yote unafanya leo, alafu jioni naambia bana, nisaidie 1000 hapo nipande kiasi nirudi.
You're just roaming around every street. And then you just ask you for 1,000.
Uvivu ule.
That is laziness.
Ulishindwaje kukaa nyumbani na kumtafakari Mungu?
Just sit at home and just meditate upon the Lord.
Utoe kampani hata kwa watoto wako, sema amina.
Say amen.
Siku moja nilikuwa nimetoka na kuja Morning Glory.
One day I was coming from Morning Glory.
Nimepita hapa gusa hapa Unga Limited.
I was going here to Unlimited.
Nimekuta wamama na kuambia 11 wanashusha nini? Mizigo, mandizi na nini, nikaangalia kama wamenitoa knockout.
I found Mama just getting ready to go to the market.
Alafu ile nikipiga picha katika wamama 10 mwanaume ni huyu.
When I just took a picture, what, just only one man against 10 women.
Nikasema Mungu aturehemu.
He said, may God help us.
Hatutaweza kufanikiwa.
We won't be able to prosper.
Nasema Mungu atusaidie.
I say, may God help us.
Hebu sema roho ya uvivu ishindwe. Hiki ndio kinafanya watu wanakwenda kupiga ramli kutaka kuombewa kila kona.
That makes people to go around.
Alafu unakuja kusingizia sijui kuna mzimu fulani unanifuata.
And I can't say that was a demon following me.
Mzimu hauwezi ukawa na nguvu kwa mtu ambaye ni muombaji alafu sio mvivu.
A God cannot follow a person who is an intercessor and a person who is not lazy.
Nimewaudhi nini?
Did I annoy you?
Kama unataka kwenda to the top, lazima uondoe uvivu.
If you want to go to the top, you must get away the laziness.
Kuna mtu ananielewa anasema nini?
Is anyone who understands me?
Hello?
Hello?
Hata kwenye kusoma mwanafunzi aondokane na kitu kinaitwa nini?
Even into studying, laziness must not be a portion of you.
Uvivu. Wewe umekaa uvivu tu.
You're just lazy.
Kwa sababu mjomba ana nafasi kubwa kazini huko, basi unafurahi tunataka uende kwa jina la mjomba.
Because the uncle has a great position now, it's enough. You are just happy moving with the name of your uncle.
Kwani hana watoto yule?
Does he have kids?
Kuna siku utaumia.
There's a day you get hurt.
Alafu kitu kimoja kibaya, uvivu ulionao hauzuii uzee unaokuvamia.
And something that is very bad, the laziness that you have, don't restrain the oldness that is coming to you.
Una miaka 30 mvivu, miaka 40 unaendelea na uvivu kwa sababu unakula kwa mjomba, sema amina.
You are 30 years old. You are 40 years, you're lazy. Because you're eating your uncle's house.
Miaka 45 uvivu, sema amina.
45 years laziness.
Alafu unakuta kule kumebuma, unaanza kushtuka, kuchangamka.
And you come and to get you are 50 years old.
Una miaka 50, lazima utaona kizunguzungu. Ndio unaanza kusingizia, sijui nimerogwa, nimefanya hiki hiki na hiki.
You just see and you say, I'm bewitched for this and this.
Hakuna ahadi ya Mungu itakayotimia kwako katika uvivu ulionao.
There's no promise of God that will be fulfilled to you in the laziness that you have.
Never.
Hapana.
Hebu rudia nyuma yangu, ili msio wavivu, bali mkae wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Sema limao.
Say lemon.
Oh, mchumba ameniacha, naona sina sababu ya kuishi hivi na hivi.
Oh, my fiancé has fled. I don't have any reason to live for this and this.
Kula limao mwanangu, kula limao.
Just eat a lemon, my friend. Eat a lemon.
Kuna wakati mwingine maisha unayoishi wewe ni ile ramani ambayo Mungu ameitoa.
There's other times the life that you're living is the map that God has given to you.
Jamani, unalalamika tu, oh, mimi naona shida, mimi ninaona nimechelewa kuolewa, mimi hivi hivi na hivi.
It's a map. You're just murmuring. I see problems. I've just delayed to get married. Me, this and this.
Huelewi ramani ya maisha.
You don't know it.
Ungeliomba ramani Mungu akakupa, ungekuwa unayo furaha.
If you just ask for a map, God give you, you'll be having joy.
Nilikuwa nikimwangalia Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego.
I look about Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego, Elijah and Elisha.
Nikamwambia Elia na Elisha, watu very powerful, lakini walihasiwa.
People were very powerful, but they were circumcised.
Walihasiwa, waliwa castrate.
They were circumcised. They were castrated.
Amen. Walihasiwa, walikuwa matowashi.
They were castrated. They were eunuchs.
Sijui unanielewa?
I don't know if you understand me, guys.
Anatembea.
They were just walking.
Ndio maana Daniel alikuwa anaingia mpaka kwenye nyumba ya Farao, mabinti anaangalia.
And then they went to the Pharaoh.
Angemuuliza Suleiman angetokea mengine hapo. Suleiman sababu mengine walihasiwa. Lakini pamoja na kuhasiwa,
But despite being castrated,
walimtumikia Mungu kwa mioyo yao yote.
they served God with all their hearts.
Hebu mpe Mungu makofi kwa hilo.
Give an appreciation to the Lord.
Kuna mtu mwingine ambaye namfurahia anaitwa Yeremia.
There's a person who I just get a joy, it's called Jeremiah,
Anasema mtume, nabii wa maombi.
the prophet of prayer.
Mpaka anasema laiti kichwa changu kilikuwa maji, alafu macho yangu yaliye mchana na usiku, mchana na usiku.
If a face of water, who water who day and night,
Lakini alinyang'anywa mke akaambiwa asioe.
there was snatched the wife told do not to get married.
Mwanaume kuzuiliwa kuoa wakati anataka kuoa ni jaribu kubwa sana.
A man is restrained to get married is a great temptation.
Hujanielewa nasema nini?
You understand what I'm saying?
Aliambiwa asioe.
He was told not to get married.
Ilikuwa jaribu la ajabu, ndio maana akaona hapa kujizuia ni kunena kwa lugha tu.
That's why he saw that. It was just speak in tongues only.
Robo, ushu, hapo, baba, kichwa changu, mama chooni. Akuoa.
He did not marry.
Na sio kwamba alikuwa ni hanithi, alikuwa ni rijali.
He was a true man.
Halafu wewe na mwenzako mmeseparate wiki mbili tu, iki pressure, niko lonely, lonely.
Now you and your partner spent for 2 weeks peer pressure.
Hebu muulize Mungu, hayo maisha unayoishi yeye ameyapangaje?
Now ask God, the life you're living, how did he plan it to be?
Na kuna wengine hivi sasa wanaweza kaa anapanga talaka, sema amina.
And there are other people now, maybe they're just planning for divorce.
Are you sure? Umeiuliza mbingu?
Did you ask the heavens?
Na kuna wengine wako hapa inaona mimi naona maisha magumu, nipate mtu tu hata kama atakuwa na kitu akae tu.
I see life is difficult.
Una uhakika?
Let me just say, are you sure about yourself?
Unaweza ukaingiza nyigu. You need to understand the will of God.
You can get me. Lazima uelewe mapenzi ya Mungu.
Yaani uelewe Mungu umenileta hapa duniani kwa kusudi lipi?
Why did you bring me here, God? For what purpose?
Usisikilize wapambe, wapambe watakuchanganya mwanangu.
Don't listen to company. They will confuse you.
Wewe unatakiwa uangalie kusudi la Mungu, alafu unasimama ndani ya ile kusudi la Mungu, ujue mission gani ambayo Mungu amekuita hapa duniani.
You must look upon the purpose of God. Stand on that purpose of God. And you know what mission God has commissioned you to do.
Unasikiliza watu ya kwamba eti umechelewa, hivi unaenda na mawazo ya watu badala ya kuangalia kusudi la Mungu ambalo Mungu amekuwekea.
You're just listening to people. Or you're delayed. Or you're late going to the thoughts of people. We're supposed to look upon the purpose of the Lord that God has commissioned you to.
Hey, Mungu akafanya jambo.
Here. Then God did something.
Usiende katika na tatizo linalosumbua Watanzania walokole, hawana direct communication with God na hawajui kusudi lao.
And the problem that is most people, they don't have direct communication with God. They don't know their purpose.
Wao wanachoangalia tu natafuta nabii anisaidie.
I'm looking for a prophet to help me.
Alafu nafahamu 80% ya Watanzania tumetoka kwenye mazingira ya ushirikina.
And you know, 80% of Tanzanians, we are from superstitious environments.
Uje Wangoni, Wachaga, wanani wote piga piga ramli na nini.
From the Ngoni, Wachaga, all those tribes. They're just babbling around.
Sasa akitokea mtumishi ana tabia kama inayofanana na kule tulikotoka,
Now, if a servant of God comes, who has the character that we have that we're coming from, do you understand what I'm saying?
hamjanielewa ninachosema nini? Yaani inakuwa ni rahisi sana kufuatwa,
It will be very easy for us to be fooled.
wakati Mungu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa nini?
While God said, my righteous will live by faith.
Leo nakwambia bana, ninafikiri ni 1 2 3, 1 2 3.
You know, I think 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Juzi kati hapa nilimsaidia binti mmoja,
A few weeks ago, I helped one lady.
anafanya kazi nzuri sana
She's working a good work.
na ana rafiki yake naye anafanya kazi nzuri sana, lakini rafiki yake akawa anajaribu kumsumbua sumbua,
And she has a friend. And she's also having a good work. But that friend was trying to disturb her.
akaenda kwa prophet.
And she went to a prophet.
Prophet naye akabindi kana sura nzuri,
And the prophet, and the lady has a good face. She's very cute.
yaani hajachoka, sema amina.
She's not tired. She's very cute.
Ukiona hata maeneo yake ya mapumziko ni Kilimanjaro Hotel, hivi anajipenda, anajiweka model.
If you see a place of relaxation, it's Kilimanjaro Hotel. She loves herself. She keeps herself modern.
Sasa alikuwa na jambo lake linamsumbua,
No, she has one thing that was annoying her.
akajaribu kwenda kuliweka wazi.
And she tried to be open to the prophet,
Na akasema tutakuombea tu hiyo vitu hivi hivi, lakini inabidi uje na mwenzako, alafu niwape dawa ili muweze kukutana na hilo tatizo litaondoka.
to be prayed for. But you must come with your partner that I can give you a medicine for you to meet and the problem will get.
Na akijua fika nani ana uwezo kwenda kwa mganga alafu amvute mume wake waende, mwanamume anakubaliki?
But knowing,
Kwenda kwa mganga.
will the husband accept to go together with the wife to a witch doctor?
Yule akamwambia hiyo ni ngumu sana, haiwezekaniki.
And the lady said that is very impossible. It's not possible.
Sasa tutafanyaje? Itabidi basi hiyo dawa niiweke mimi mwenyewe.
Maybe I'm going to keep the medicine alone myself.
Ilimshtua kidogo yule binti.
It disturbed the lady.
Zunguka zunguka hivi, mwisho wake akaja akanieleza kuna ABCD.
At the end of the day, she came to tell me.
Na tatizo lake ilikuwa dogo tu.
And the problem was so little.
Tukamsaidia, tukamwombea, akafunguka.
I helped her. I prayed for her. And she was delivered.
Akaniambia kwamba sasa akinipigia simu mwambie yote aliyokueleza umenieleza mimi, ndio itakuwa mwisho.
If he phones you, tell me everything I told him, you told me.
Na baadaye siku mbili tatu alimpigia simu, bwana vipi huwezi kufika sasa ile tumalizie, niko tayari.
And afterwards, 2 to 3 weeks, we can finish the issue.
Nikamwambia imekuwa bahati nzuri nimekutana na Apostle Maboya, nilimweleza yote ulinieleza, tumemaliza naye maombi huko.
I said, I met Apostle Mayor. I told him what you told me. And we have finished in prayer. I said, huh?
Basi yale tuliongea ishia hapo hapo, usiyatoe. Sema amina.
So whatever you have spoken, don't take it anywhere.
Watu wana take advantage ya udhaifu wa watu walio nao.
People take advantage of the weakness that people have.
Sijui unanielewa?
I don't know if you understand me.
Ndio maana Biblia inasema kuna tofauti kati ya mchungaji na nabii.
So the Bible says there's a difference between the pastor and the prophet.
Kwanza nabii haruhusiwi kuwa na kanisa.
Now, a prophet is not supposed to have a church.
Nabii anatakiwa, kwa sababu nabii hana neema ya kimungu ya kulea watu.
Because a prophet has no grace, has no godly grace to take care of people.
Mwenye neema ya kimungu ya kulea watu ni mchungaji tu, ambaye yeye ana stamina ya kuongea na watu wa makundi ya aina nini yote bila jambo lolote.
The one who has godly grace is only the pastor who has the stamina to speak to every different group without any fear.
Ukiona vurugu ya aina yote inatokea, elewa huyu jamaa amefix, sio mchungaji.
If you have another person has fixed, is not a pastor.
Ndio maana kuna huduma ngapi? Tano.
That's why there are 5 ministries.
Mtu mwenye uwezo wa kuishi na mtu na kukaa naye na kumsaidia mahitaji yake na akatoka salama ni mchungaji tu.
A person who is able to live with somebody else and stay with him and help him in every situation and to get out well is only the pastor.
Nabii ni mtu wa kufika, akishamaliza ujumbe wake ameondoka.
A prophet was going to come and finish the information and goes away.
Akikaa karibu na binti tu anasikia kizunguzungu,
You just sit, it's just feel woozy.
kwa sababu sio ofisi yake.
Because that is not his department or office.
Daudi aliposhindwa kwenda vitani tu akapata matatizo, kwa sababu kila mmoja anatakiwa akae kwenye field nini?
When David failed to go to the battles,
Field yake.
everyone is supposed to stay in his own field.
Na ndio maana unakuta kwenye nyakati hizi Mungu anawainua sana wakina mama kuwa wachungaji, ili kuliandaa kanisa lake likae kwenye utauwa na utakatifu,
You know, in this season, God is raising women to be pastors, to prepare the church to stay in purity and holiness,
ili na mabinti zetu wawe salama.
so that our daughters can be safe.
Kwa sababu ya wivu unashindwa kunipigia makofi, unashindwa.
Because of envy, you can't clap for me.
Unaweza ukakutana na maudhi kwa sababu umeshindwa kuelewa tofauti ya hizi huduma.
You can meet annoyances because you have failed to understand the difference between these offices.
Mitume ni watu ambao wanaingia sehemu yoyote na kuanzisha jambo na likawa.
Apostle just get into some place and start something.
Mtume ashindwi mahala popote.
Apostle cannot fail in any situation.
Yaani mtu akiwa highly anointed na neema ya kitume, yaani hiyo ni shida aina yote, anatamka neno tu, hana muda wa kufumba macho kuomba.
When a person is anointed with apostolic anointing, no time to close eyes and pray, he just declares.
Mwinjilisti mpaka azunguka kazani sana, lakini mtume ana speak a word na ile inakuwa.
Now evangelism is just there struggling. But apostle just speaks a word and it's going to be fulfilled.
And there are very few in this country.
Na wako wachache sana kwenye hii taifa.
Amen.
Amen.
Ila photocopy ziko nyingi sana.
But the photocopy that they are many of them.
Ninamuomba Mungu sana kwako wewe uisikie sauti ya mchungaji,
I beseech God for you to hear the voice of your shepherd.
kwa sababu ni mchungaji ana uwezo kutoa uhai kwa ajili ya kondoo,
Because he's able to give a life for his sheep.
sio nabii.
Not a prophet.
Na kama mtu atasema yeye ni nabii,
If a person can say, I am a prophet,
basi ujue ametumia hilo jina kama cheo tu, lakini yeye ni mchungaji, na ndio maana anakuwa na kundi.
he has just used that name. That's why he has a group.
Ifike kipindi uielewe neema hii.
May it reach a time for you to understand this grace.
Au nitoe mfano mmoja.
Or let me give an example.
Leo hii katika ibada ya kwanza mchungaji aliniambia kuna mama anataka kuona hapa.
Today, the first time the mama wanted to see me.
Kumbe mama alikuwa na uvimbe mkubwa sana ambao ni dalili ya kansa.
This mama had a great tumor, which is a symptom of cancer.
Tumeongea naye dakika mbili tu na lile uvimbe lote limefanya nini?
I spoke to her for 2 minutes and the cancer, the tumor went away.
Limetoka. Na sio kwa sababu ya jambo jingine lolote.
Not because of any other thing.
Neema ile ya kitume ikiwa imekaa juu, lazima jambo fulani liwe limefanyika.
Because the grace of apostolic is inside you, something must happen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Kuna kitu lazima kifanyike.
Something must be done.
Au nizungumze mfano mmoja Ni nani amekuja hapa na maumivu ameandikiwa operation?
Now let me give another example.
Simama pale ulipo.
Has anyone here who has been diagnosed with operation?
Wewe ni mgonjwa. Simama pale ulipo.
Just rise on your feet.
Mnaonekana hapa mchungaji wenu anafundisha vizuri sana. Maana ukiwa kanisa lenye mafundisho mazuri,
If a church has a good teachings, people heal inside.
watu wanapona ndani kwa ndani. Ukienda sehemu yoyote, hata ukakuta maelfu ya watu, njoo mama mbele, alafu wanainuka karibu nusu ya kanisa wote ni wagonjwa.
When you go any place, when you get thousand people, just come to the front. And half of the church are sick and rising up.
Elewa hapo panahitaji mafundisho.
Understand the church needs teachings.
Sijui unanielewa?
I don't know if you guys understand.
Au unakuta wakati mwingine wengi hao wanaokuja ni wale wa hit and run, ni wageni watupu.
All those people who come to preach, and these people who just come to hit and run. Those who just come to hit and run only.
Sasa pale utasikia mapepo yanatoka.
Now the demons just rise up.
Jamaa mmoja aliniambia, bwana, mbona makanisa yako siku hizi watu watoke mapepo? Watu wamefundishwa huko.
In your church, people don't try to demons.
Ila tukiingia huko Ludewa, tukiingia wapi,
But when you go to other church, people just rise with demons.
hata wewe mwenyewe ukienda kwenye kijiji cha mama yako utaonekana kama askofu.
If you go to a mama's village, the demons will just run away.
Hujawahi kwenda kwenye kijiji ukaona mapepo yanakimbia? Kwa sababu wale watu hawajaenda. Mama unasumbuliwa na nini mama? Eh? Eh. Mpaka kwenye figo. Figo inauma upande huu. Wewe usio na wasiwasi. Hapo asije akakusingizia sio corona hiyo.
That is not COVID.
Maana ukienda hospitalini unasema corona hii. Ah, sio corona.
There was that is just COVID-19.
Hapo tunasema kwamba mama amechukua figo mpya ya mkono wa kushoto.
Mama has taken a new kidney.
Sema amina. Figo mpya mkono wa kushoto na kifua chake hapa amepewa pafu jipya la mkono wa kushoto, pafu jipya la mkono wa kulia, na figo ya kulia naye ikae vizuri, na hii shingo iwe safi.
Take a new kidney left side, and the new rib is given on the right lung, and the neck to be.
Na kuanzia leo haya mateso hayataonekana tena.
And from today onward, all things change.
Sema amen. Geuka namna hiyo sema mama, usio utafinya hiyo figo kama inauma.
Now touch your kidney.
Unaangalia.
Look for the pains.
Angalia kabisa mama. Usikii tena. Haitarudi.
It won't come back.
Nenda kula vizuri.
Go eat well.
Usianze kunywa limao tu kwa sababu wajukuu zako wanaweza kuleta vitu vya kukuza.
Don't stop to take the lemons.
Aje, aje, aje.
Thank you so much.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Ni vitu ambavyo huwa vinatokea. Sema amina.
There are things that happen.
Alafu eti anasema eti ugonjwa ule unawakamata wazee. Huyu bado yupo.
She's just there. She's still be there.
Siku moja nilikuwa nimekaa na wanangu.
One day I was sitting with my children.
Alafu akawa ananiambia, baba, unaelewa kwamba uko kwenye danger zone?
They tell me, Father, you know that you're in the danger zone.
Nikamwambia danger zone vipi? Tunaangalia kwa nikamwambia hii shule nimewapeleka mimi mwenyewe.
What danger zone?
Sema amina.
I have taken you to school myself.
Yaani mwelewe nimewapeleka nyinyi mimi mwenyewe.
I have taken you to school myself.
Unasema hapana, huu ugonjwa unafahamu unapiga miaka 60 kwenda wapi?
They say, no, no, this disease, they strike 60 years above.
Kwenda juu. Uwe mwangalifu sana.
Be very careful.
Alafu mmoja ndio alinichanganya akili.
And one confused my mind.
Hivi ukifa ghafla tunakuzika wapi?
If you die, where will we bury you?
Nikamwambia unasemaje? Sasa hapana baba.
He said, what did he say? No, no, Dad, no.
Hatutaki tukuzike kwenye makaburi ya jumuiya.
We don't want to kill you, to bury you upon the community fields.
No. Lazima unong'oneze.
You must whisper to me.
Kama ngoma ikichenji, niambia hapa ngoma ichenji nipo.
If the switching change, I'm still here.
Akaanza kujihesabia wahubiri ambao wameondoka wenye nguvu, sema amina.
Just counting the preacher that went before the Lord.
Na juzi akataja mpaka mhubiri mwingine wa Amerika, unafahamu yule wa Amerika amehudumia watu wengi sana lakini kaondoka.
You know that man saved many people in
Alafu inaonekana ni hiyo hiyo. Nikamwambia aliyekueleza ni nani?
You know who told you those things?
Sasa wakawa na demand, sema amina.
But they had the faith
Niwaelekeze likibuma nitazikiwa wapi?
for me to instruct them, if it just goes aside, where will I be buried?
Alafu mmoja akaja, unafahamu baba, nitakuwa na uchungu mkubwa sana
You know, Dad will have a lot of sorrow.
kama hutanieleza unazikiwa wapi.
If you don't tell me where will we bury you?
Akana watoto vichwa vyao sio vizuri kabisa.
These children are not right in their mind.
Yaani umewasomesha wanawaza hivyo.
I have taken them to school and they're thinking about those things.
Lakini baadaye nikamwambia sikiliza, hili gonjwa halichagui umri.
But later I told them, listen, this disease does not choose according to the age.
Halichagui nini?
Does not choose age.
Umri. Mmoja akasema, unafahamu baba, sisi tumejilinda, lakini wewe uko ovyo, unasalimia watu nini?
You know, say, when you know that, we are protected. You're just greeting people anyhow, this and this.
Ovyo. Hivi na hivi. Hiki kitu ni vei. Ndio nikaelewa kwamba watoto wetu wameogopa sana kuhusu wazazi wao.
Then I understood that our children feared a lot from their parents.
Sasa hata kama kuna wazazi wengine hapo walizuiwa na watoto wao, na mimi nilizuiwa, ile nilikuwa natoka kinganga, sema amina.
If the parents who are restrained their children, I was restrained, but I just came out forcefully.
Ni vitu vya kawaida, sema amina.
They are normal things.
Kwa sababu watoto wanaingia kwenye internet, sijui umenielewa, anaangalia hivi, South Africa wamekufa kadhaa, huku wamekufa kadhaa, hivi na hivi.
Because children go to the internet, they are searching for this and this. South Africa, they have died this.
Trump naye kidogo naye ameenda kupimwa, sema amina.
The trend is this and this. The rate of the this and This.
Waziri Wapi? Sasa zile zikishaingia hivi, mdahalo unakuja jioni hapo jioni.
Now when this information gets into the heads, now the dialogue will come in the evening.
Mmoja ndo akanichanganya, akasema ni afadhali nianze kufa mimi kabla ya sijui nitaliaje.
Let me just die before because I don't know how will I cry.
Kumbe nikagundua kwamba ni kitu kimeshock watu. Sema amina.
Now the thing that shocked many people.
Ndio maana nakueleza kwamba hivi, ishi kwa akili, sema amina.
That's why I'm telling you, let us live using our minds.
Kwa sababu ukiondoka kuna watu wataumia.
Because when you live or die, people will hurt.
Wewe ni breadwinner. Ondoa kitu kinaitwa uvivu.
Take away laziness.
Amen. Uvivu uondoe ili ahadi ambazo Mungu ameziahidi ziweze kutimia kwako.
So the promise that God has promised to be fulfilled unto you.
Anasema ili msio wavivu, bali mkae wafuasi wa hao warithio ahadi kwa imani na uvumilivu.
For you to not be lazy, but imitate those who inherit the promise through faith and perseverance.
Nataka nimalizie mistari miwili tena. Hiyo ni sema have faith in God. Amen.
Hapo ni kuwa na imani kwa Mungu.
Hiyo ilikuwa ni liko andiko lingine watalisoma kwa ziada, Warumi sura ya 4 17 mpaka 21. Iko kwenye imani katika Mungu.
Romans 4:17.
Nipe dakika 5 tu namalizia hapa.
Just give me 5 minutes, I'm going to finish.
Nasikia anointing, sema amina.
I feel the anointing, say hallelujah.
Amen.
Warumi sura ya 4 kuanzia mstari wa 5. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi, bali anamwamini yeye ambaye amhesabia haki asiyekuwa mtauwa, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki.
Rudia tena mchungaji.
Warumi sura ya 4 mstari wa 6. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi, bali anamwamini yeye ambaye amehesabia haki asiyekuwa mtauwa, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki.
Aha. Aha. Amina. Alafu soma 17 na 21. Nafikiri imesoma mstari wa 17 mpaka 21.
Mstari wa 10.
Na hilo limesaidia nyinyi msiofanya kazi, mmenielewa hapo?
Those who don't work, have you understood me?
Hebu soma 17 21 hapo.
Kama ilivyoandikwa, nimekuweko kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu, mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako.
Aha. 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 Aha.
Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Mungu akakubariki katika yote uyafanyayo.
May God bless you for everything that you do.
Sasa kuna point nyingine, be ready to put your hand to work.
Kuwa tayari kuweka mikono yako katika kazi.
Mwanzo 26:12 mpaka 14. Lazima kufanya nini? Kazi.
You must work.
Mwanzo 26 kuanzia mstari wa 12.
Na hapa ndipo nakuta Mheshimiwa Magufuli amesimamia sana, watu wakaona kama anasukuma sukuma watu ovyo.
So President Magufuli has stood at that point.
Lakini nafikiri anasoma sana Biblia. Sema amen.
I think he reads the Bible very well.
Ya, hakuna mtu yote anayesoma Biblia akawa mzembe.
There's no one who reads the Bible and be lazy.
Amen. Nisomee pale mtumishi.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
Aha. Ndio.
Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana.
Aha. Aha. Aha.
Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu.
Amen. Hey, si ile nelewa.
Amen. Don't if you understand me.
Isaka akapanda mbegu katika ile nchi, akapata mwaka ule vipimo 100.
Isaac planted crops. He reaped 100-fold.
Yaani alilima mashamba, akapanda mbegu, akavuna.
He planted the field. He planted the seed. He harvested.
Alafu mifugo yake ikawa inazaa mapacha mapacha.
And the flocks and the herd that they were two twins.
Bwana akamzidisha na kumwongeza sana, mpaka wapagani wakamwonea wivu, Wafilisti wakamhusudu.
God increased him in wealth and riches until the pagans envied him. The Philistines envied him.
Ninamwomba Mungu, Bwana akakufanikishe mpaka majirani yako wakakuonee wivu.
I beseech and pray to God, God to prosper you until your neighbors to envy you.
Wewe ukiona kwamba yetu umefanikiwa, lakini wala usengenywi na jirani, ujue ngoma bado.
If you see your property and not because the nature of human beings,
Kwa sababu nature ya wanadamu huwa hawawezi kumwonea mtu wivu ni mpaka awazidi.
they won't envy upon a person until they are greater than them.
Lakini ukiwa ni mtu wa kuomba mara chumvi, unaomba mara hiki hiki na hiki, wewe umekuwa teja.
But your person will ask for salt. Please borrow me some from this and this.
Sijui unanielewa?
Do you understand me, guys?
Kwa sababu mwanadamu, yani kama mimi hapa nilipo, sitataka huyu ainuke.
Because the man, as the way I am here, I don't want this person to raise.
Yaani nataka kila siku awe na shida kwangu.
He He must have a problem to me.
Nina tatizo na mke wangu, nitakuja niwasaidie, ni vitu vya kawaida.
Oh, I have a problem. I'm going to help you. Oh, it's a normal thing.
Nataka chumvi, oya bana, nimekwama watoto shule, oya.
I want salt. Oh, okay. Oh, I don't have school fees.
Ndio hulka ya mwanadamu ilivyo.
It's okay. That is the nature of a human being.
Yaani siku zote anataka awe juu, mwenzake awe chini.
They want always to be higher than the rest of the others.
Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu Kristo.
May that spirit fail in Jesus' name.
Hebu ondoka hapo chini, Bwana akuinue, alafu watu wakuonee wivu.
Now leave alone that downside. God to uplift you and people to envy you.
Waanze na wewe kwenye kutembea kwako, wakuonee wivu.
To start with you, to envy upon your walking style.
Unapotembea na watoto wako wote wako kama miche ya mizeituni, wakuonee wivu.
When you walk with your children, to be like branches of olives.
Wanapoona watoto wako wanaenda shule, wakuonee nini?
When they see children go to school, they envy you.
Wivu. Lakini hawezi kuonea wivu kama wewe uko chini.
But they cannot envy you if you're so down.
Hawawezi.
They won't be able to do that.
Unataka kuonea wivu nani? Ndio maana mtu mwingine akiambiwa eti watu wananionea wivu, muda mwangalie una nini?
My brother told me, oh, people envy me.
Una nini?
What do you have?
Una nini?
What do you have?
Mungu akuinue mpaka ndugu uliozaliwa tumbo moja nao wakuonee nini?
Till all your siblings born with to envy you.
Wivu. Yaani watoke ndugu zako tumbo moja wakuite wewe ni Freemason.
All your brothers to call you Freemason.
Lakini kama ndugu zako na jamaa zako hawajakuonea wivu, bado hujashtua.
But if your siblings don't envy you, you don't have anything yet.
Hujashtua. Hujashtua.
You haven't shocked them yet.
Huyu bilionea Liza siku mbili tu mitandao yote mpaka Amerika anamzungumzia.
This multi-billionaire Liza only 2 days.
Wakumwonea wivu wako umo umo, sema amina.
Those people who envy him are in there.
Wengine wanasema hajasoma. Mungu angalie kusoma, anaangalia bidii ya mtu.
They say he's not an Eli, it's not.
Kapiga nondo mpaka kaingia kwenye manta, sema amina.
He's got there, gone to the mountain.
Mungu humjalia mja wake.
God gives the needy one.
Jina lako haliwezi likajulikana, sema amina, mpaka umewazidi watu wengine.
Your name cannot be known until you surpass other people.
Ukiona upo upo tu kama kwenye mtaa wako, ni jamani, tunamtafuta Joyce hapo chua, yuko wapi?
If you're not seeking for Joyce Chua, no, he hasn't risen.
Yuko yukoje? Ujue bado hajainuka. Aliyeinuka anajulikana.
The one who has raised and uplifted, he is known.
Nakwambia anajulikana, hata kama kainuka robo inchi anajulikana.
He is known. He's just not even for an inch. He's known.
Umeshindwa kuonea wivu ndugu zako wenyewe, kwa sababu atakuonea wivu nini?
You have failed just to envy.
Wewe unakunywa uji wa ndimu na yeye anakunywa huo huo, siku zote una shida.
What will they be envied for? Every day you have problems.
Mimi namwomba Mungu kabla ya Disemba watu wakuonee wivu, yaani wasikuonee wivu kwa mambo mengine, wakuonee wivu jinsi unavyoishi na familia yako.
I ask God, people to envy you. Not to envy you, to envy you how you live with your family.
Yaani wasijue nini kinachokwenda, wanaona watoto yako yote yanakwenda nini, yanakwenda shule.
Not to know what is going on. Your children are going to school.
Hata kuna maudhi, lakini uko hani switi.
They are offended, but they are honey sweetie.
Wakati ule mkiona mnatembea njiani mnatambuzana pamoja namna hii, wanachungulia dirishani namna hii.
You are walking together on the road. They are peeping on the windows.
Ukiona wanachungulia dirishani ndio kumekucha, sema amen.
They are peeping on the window now the day is.
We hata watu hawakutambui,
Now people don't even know you.
watu hawatambui kama upo, watu wakuonea wivu, yaani kwa ile mali ulionayo.
People don't even know if you even exist. People to envy you. With the wealth that you have.
Watu wakuonea wivu kwa watoto wako walivyostawi, watu wakuonea wivu kwa maisha unayoishi na mama yako.
People to envy you. The children have sprouted. People to envy you. With the life you're living with your mama.
Yaani pamoja na mama yako ni mzee, sema amina, lakini wanakuona unakwenda unamfuata mama yako, mnakwenda kitu kimoja, sema amina.
Despite your mama is old. But they see you following your mother. You be one thing.
Yaani kuna wakati wanafika tu wanakuona umemchukua mama yako, mnaanza kutembea njiani, watu wanashindwa kuelewa huyu ni nani na nani, mnavushana kwenye barabara ya Uhuru Road, wanashangaa huyu mtu mbona anampenda mama yake namna hii, yaani waone wivu.
At the time they see you, you have taken your mama, you start walking on the road. People fail to understand. You're just walking on the road. You're crossing Uhuru Road. Oh, she loves her mama so much. They just envy you.
Lakini wewe unakuta mita 10 mama yuko nyuma, mama wewe upesi, wewe upesi wapi?
But you, Mama, just mama, just
Tembea uniform, sema amina.
walk in uniform, amen.
Watu wakuonee wivu, yaani wakati mwingine wakuone na dada yako, yaani mnatembea mtazani kama ni wapenzi, kumbe ni mtu na nani na dada.
People to envy you. The people to see your sister. You're walking as partners while your sister.
Jinsi dada anavyomheshimu kaka yake na kaka anavyomheshimu nani dada yake, wakuonee wivu.
The way you honor your brother, the brother honor the sister to envy you.
Sasa huko nimeenda mbali kwa baba na mama, ndio kuna kichekesho.
I have gone very far.
Sema amina.
With the mama and the husband, that's so funny.
Mimi nataka ufanye mazoezi leo, sema amina.
I want you to do the exercise
Mtembee hata kama mmepishana sentimita 1, sio mmoja yuko nyuma mwingine anakwenda namna hii.
to walk with 1 centimeter. No one is front, the other is behind.
Hizo ni dalili moja, hamna mtu atakayekuonea wivu.
No one will envy you sign.
Wivu ni hapo. Wakati ule mnashindana kwenye njia, huyo anakuja hivi anakwenda hivi, yaani kama mchezanaje, sema amina.
You just meant to cross upon the way.
Maana Biblia inasema yule mfalme alipomuona nani Ibrahimu anacheza na nani na mkewe,
But the Bible says that the king, when he saw Abraham, when he was playing with Sarah,
ndo akagundua nilidanganywa. Sema amina.
then he knew that he was lying.
Nani atakuonea wivu? Maisha unaishi yale.
Who will envy you living this life?
Wewe na wakazi wa Sombetini mko level moja, atakuonea wivu nani?
You with
Ndio maana hata ukilala mlango ukiwacha wazi hakuna kukuvamia.
Even if you leave your door open, no one will just attack you.
Hakuna wa kukuvamia.
No.
Nani akuone wapi?
Who will envy you?
Mara ngapi umelala umesahau kufunga mlango?
You have slept, forgetting to close the door.
Mara ngapi umekuja kushtuliwa na paka?
And the cat comes to just...
Kumbe hakufunga mlango ndio anafunga. Nani akuonee wivu?
Who will envy you?
Mimi naomba watu wakuonee wivu mpaka ifike kipindi, sema amina.
I beseech God to envy you. Say amen.
Yaani ifike kipindi wakukumbushe kujilinda, sema amina.
To reach a time. People to remind you to guide to protect yourself.
Yaani asubuhi baba anaenda kazini, anambia baba, naomba ujiangalie vizuri kwa sababu watu sio wazuri.
The morning, Mama, please just look at.
Wao sio na wasiwasi.
Don't have fear, don't doubt.
Sijui unanielewa? Usile vitu vingiani. Sio kama utaki yale, sema amen.
Don't eat things on the streets.
Asije akawekewa vitu vya kulevya. Amen.
Let not poison be done to.
Kuna lile liwivu, sema liwivu lile.
That is just enviness.
Liwivu.
Enviness.
We mzee ameondoka ameenda kazini kuanzia asubuhi mpaka saa 12.
My husband has gone to the job.
Hujapiga hata simu ya kuuliza hali gani.
You haven't even called one phone call.
Si unaishi kininja wewe? Wenzako akiona tu jamani, mbona huu muda umefika, lazima apige. Sio kwa mwingine.
You must call your husband.
No, kwa sababu anajua kuna watu wana wivu.
But because he knows that people who are envy,
Alafu na wale watu wenye wivu wao wakati wanapenda mashindano. Mama sio kikao umebweteka namna.
don't just relax, Mama.
Mwenye wivu akishindwa kukutukana anaweka mitego ya kukunyang'anya, sema amina.
If they fail to taunt you, he keeps snares to snatch the husband away from you.
Mbona unashindwa kusema amina?
You have to say amen.
Nasema akishindwa kukutukana anaweka mitego ya kufanya nini?
If she fails to taunt you, she keeps snares to snatch.
Ya kukunyang'anya. Na anatumia udhaifu wako wa kumzoea.
And she takes the opportunity.
Sijui umenielewa? Kale mwenyewe hivyo hivyo na hivyo hivyo. Sasa kule anafika hotelini anapewa kikombe cha chai kwa kupiga magoti. Umeumia mwanangu.
They are kneeling and giving the tea.
Umeumia, umeumia.
Your heart, my son, my daughter.
Usiende katika mazoea.
Don't go using
Ninamwomba Mungu akufanikishe.
I ask God to prosper you.
Na hilo ndilo nilimwomba Jehova, Bwana akakufanikishe.
May God prosper you.
Bwana akakuinue mpaka jirani zako akakuonee wivu.
May God uplift you. Until your neighbors envy you.
Walikuwa wanakucheka kati watoto wadogo, sema amina.
They are laughing at you when you're still young.
Sasa matoto yote yamekuwa makubwa.
And now your children are grown up.
Yule alikuwa mdogo ana miaka 24.
The one who's young has 24 years and 28 years.
Alafu anaifuatilia hivyo, mkubwa na miaka 28, alafu yote anaingia kwa wakati nini?
And all are coming at once.
Mmoja, utadhani askari jeshi, sema amina.
Like soldiers.
Alafu jirani wote wanakuonea nini?
Then all the soldiers, until all the neighbors envy.
Wivu. Vumilia, huu ulezi wako unaelewa, unaona mgumu, lakini kuna raha inakuja mbele.
You see that it's very difficult. Just have perseverance.
Ndio maana lazima uishi miaka mingi ili ule matunda ya watoto wako.
So you must live many years.
Mtu mmoja aseme amina, bro.
So you may eat the fruit.
Jamani, mtu mmoja aseme amina.
One person say amen, glory.
Nasikia anointing, mtu mmoja anishike, jamani, nataka kuanguka, sema amina.
I feel anointed. I feel like falling down.
Yaani kuna nguvu ambayo inataka kufanya kazi yako.
Power that is going to start working on you.
Unasema umeinuka na hakuna mtu yote anayekuteta.
You're seeing you're uplifted, you're high.
Hata kaka yako hajakuonea wivu, wewe umeinuka kweli?
No one is envying you. Have you lifted up?
Maana wivu hauanzii mbali, unaanzia humo ndani.
Because enviness starts inside.
Mpaka kaka yako anazuia watoto wake wasije kwako. Ujue ngoma imeanza kuinuka.
Until your brothers restrain the children to come to your house.
Sasa inabidi unaipanua ile mpaka majirani nao wanakuwa na donge.
Now you extend until the neighbors see it.
Ndipo hapo utakapoiona neema ya Mungu.
That's when you see the grace of the Lord.
Naomba Bwana akawainue.
May God uplift you.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo kwa Mungu akambariki.
Isaac planted the seed and he got 100-fold. God blessed him.
Na mtu huyo akawa mtu mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe.
And that man became so wealthy. He kept on being rich until he became so wealthy. He had all the wealth of the flock and the herds.
Yaani sio tu hela benki, mali ya ng'ombe, mali ya kondoo na watumwa wengi.
Not only money in the bank, the flocks, the herds, and many servants.
Hao Wafilisti wakamuhusudu, wakamwonea wivu.
Until the Philistines, they envied him. They envied him.
We kama hujaonewa wivu bado hujainuka.
If you're not envied,
Sio kama wale Waswahili wanachukiana njiani kwa sababu ya maneno ya mipasho.
don't be like Swahili people. They hate people, each other with words.
Eti anavaa kanga.
They're wearing the kangas.
Mtasema mtachoka kama sio mbea wewe, sema amina.
You're going to speak, you're going to get tired.
Maneno gani ya kijinga hayo?
What are those funny, funny words?
Maneno gani ya kijinga?
Foolish words. Those are just foolish words.
Eh? Unaandika hamniwezi.
You don't, if you cannot do anything to me.
Mmepanda mtakuja. Achana na maneno hivyo.
Stop those funny, funny, foolish words.
Usipende kuweka maneno ya mitaani yale.
Don't get used to the street words.
Wewe weka neno la Mungu katika maisha yako.
No, keep the word of God in your life.
Ninamwomba Mungu akakuinue, si leo, lakini katika hii miaka miwili watu wakakuonee wivu, watu wakakuonee wivu, watu wakakuonee wivu.
I pray to God to uplift you. Not today, but into these 2 years, God, people to envy you. People to envy you. People to envy you.
Nataka nimalizie somo langu kwa ile andiko lingine hapa.
I want to now close up and finish with this one scripture.
Nasikia neema kubwa juu ya mtu fulani hapa.
I feel a very great grace upon a person.
Ile Mhubiri 8 mstari wa kwanza anasema walk in divine wisdom.
Tembea katika ile hekima ya kiungu.
Amen.
Amen.
Yaani unatembea kwenye ile
Mhubiri 8 mstari wa kwanza.
You walk upon the divine wisdom.
hekima ya kiungu. Yaani ukitembea unatembea katika hekima ya kiungu.
When you walk upon the wisdom of God.
Hivi mnanielewa watu wa Mungu?
I don't know if you guys understand me.
Nisomee pale dada.
Mhubiri sura ya 8 mstari wa kwanza. Ni nani aliye kama mwenye hekima?
Aha.
Naye ni nani ajuaye kufasiri neno?
Aha.
Hekima ya mtu humng'ariza uso wake, na ugumu wa uso wake hubadilika.
Amen.
Amen.
Kwanza ninayo habari njema kuwatangazia.
I have good news to announce to you.
Ukiona uso wako ni mgumu tu, tafuta hekima.
If your face is so frowning and hard, find wisdom.
Amen.
Amen.
Uso kuwa nini? Mgumu.
Your face being so hard and frowning.
Watu wengi wenye uso mgumu hata watoto wanaogopa.
Those people who frown their face, the children still fear.
Hata ukienda kwenye nyumba ya mtu wewe ni mgeni, alafu ukakuta kuna watoto, watoto wanajihusuza kukimbilia na kufanya nini?
If even you're a visitor of the person's house and you find children,
Wanaanza kama kuna mazamu. Wakiona umekomaa hivi, unaona mtoto anafanya nini?
people run to embrace you, but
Anarudi nyuma.
now the children just go back.
Nataka uso wako mahala popote tukapokwenda, watoto waupime kwamba wewe ni mtu mwema.
I want your face everywhere that you go, the children to weigh that you're a good person.
Ni kipimo kizuri kabisa.
It's a good weight, a good measure.
Watoto wana vipimo vya ajabu sana, wanajua uso mgumu na uso laini.
Children have good measure. They know a good face and a bad face.
Ukimshika tu akiona uso anagoma.
When you hear it, just cry.
Ndio maana anasema ya kwamba ni nani aliye kama mwenye hekima, naye ni nani ajuaye kufasiri neno.
It say, who is like a wise man? Who knows how to explain the word?
Tafsiri ya neno la Mungu linahitaji weledi wa hali ya juu sana.
Interpretation needs a great professionalism.
Ndio maana usiende kila mmoja akufasirie, anaweza akakuumiza.
Don't go to anyone to just interpret the word. They can hurt you.
Lazima uwe mwangalifu kwenye fasiri ya neno.
You must be very attentive upon the interpretation of the word.
Hivyo mahala popote ukienda ukifasiriwa neno, malizia kuliconfirm kwa mchungaji wako ili muende sambamba.
Anywhere you go and be interpretation of the word, go and confirm to your pastor so that you can go on accordingly.
Amen. Alafu anasema hekima ya mtu hung'ariza uso.
The wisdom brightens a man's face.
Yaani ukiwa na hekima uso wako unang'aa.
When you have wisdom, your face shines.
Yaani kuna vitu vingine huhitaji kutumia nguvu, unaachia tu nature, unaachia tu asili, na asili yenyewe inakwenda kumaliza.
You don't need to use power and strength. We just leave the nature. We just leave the nature. And the nature is going to finish it.
Ndio maana unakuta hata mama zetu vitoto vinaweza kuwa vinagombana gombania chakula, na mara nyingi watoto wengi wanagombana wakati wa chakula.
As I see our mothers, children can be in contention for the food. And children fight for the food time, dinner time.
Ukiona ujue kuna chai au ugali, sema amina.
When you hear shouts, now the tea or lunch time.
Lakini mama mwenye busara akiwa anawaamulia, kuna wakati anachoka, anaamua kuangalia wanapopigana, alafu akishamaliza anambia sasa mkaoge.
My mama who has the wisdom, when she just starts to get tired, she just sits and just look at them when they fight. After finishing, just go take your shower.
Sijui unanielewa hapo?
I don't know if you guys understand.
Lazima uwe na busara.
You must have the wisdom.
Wewe unakuta mama mwingine eti maandazi ameenda kununua, wanasema maandazi nani shilingi 100 100, anataka maandazi 10, anapekua mpaka chini, anarudi mpaka anakuwa
Mama has bought my buns. These buns are 100 shillings. She wants 10 buns. And she's just looking upon the buns.
anapekua. Kwa nini unataka kufa na pesa kwa kupekua maandazi?
Why do you want to die with pressure by looking upon the buns?
Kwani amepishana kivipi? Wewe chota tu maliza, sema amina.
Just take the buns and finish it.
Kuna vitu vingine wewe una busara.
The time you just have the wisdom.
Ni kweli nyama imenunuliwa kilo 1, watu wako 7 mle ndani, unakuta mama anakwenda anapakua huku anakuja hivi.
It's true the meat is bought 1 kilo. The children are 7. The woman is just looking for the meat.
Nisubirini ninakaa kupakua mimi na tu.
Just pour the food in the hot pot, just leave it there.
Wewe hakikisha tu mfupa, mzee anapenda mfupa unamtengea. Wengine wamiminia utajua wenyewe huo utumbo.
Now take the food to the rest of the children.
Yaani unapumua mpaka kwa kupakua mboga, nyama kilo 1 nataka ikuue pale.
1 kilo meat to kill you there.
Kuna vitu vingine ujaribu kupima.
There are other things. Start to weigh.
Mama Mtembei, ninakosea ninachosema? Eh? Sijakosea? Asante, umeniunga mkono vizuri. Hivi ni vitu vya kuweza kuangalia.
These are things to look on.
Eti una hema, unakuta mtu eti anapumua mpaka BP inapanda.
You are inhaling extending until you
Alichokuwa anakifanya wala hakina nguvu na nini.
whatever they are doing, they don't even have strength.
Uwe na busara kwenye kila jambo, uwe na nini?
Have the wisdom. In whatever you do, have the wisdom.
Uwe na busara. Unaingia kwenye duka kununua nguo, alafu unang'ang'ania ipunguzwe tena, ile yenyewe inapunguzwa 2000 tu, mpaka povu linatoka.
You go in the shop to buy, boutique to buy clothes. You over bargain until saliva comes.
Unauza mpaka utu wako. Sema amina.
You still sell your honor, your rights.
Samuel wa kwanza, nani, Yakobo sura ya 3 mstari wa 13 17, ndio andiko langu la mwisho kuhusu hekima.
First
Na watakatifu wa Bwana, watu waliopakwa mafuta, watu ambao wana mpango mkubwa wa kutajirika na kumiliki.
I'm speaking to them, those who are anointed, those who have a great to own and have riches.
Ninaongea na mamilionea, ninaongea watu wenye neema ya Yakobo ambao Mungu atakwenda kuwazidisha na kuinua.
I'm speaking to billionaires. I speak to have the grace of Jacob. The people who increase and uplift you.
Bwana akakubariki na kukuinua, na Bwana akaondoe kila aina ya pressure.
God will bless you and uplift you. God take away all the pressure.
Sasa hapa ndipo panawafanya watu wengi sana wanakufa ghafla. Hilo andiko liangalie vizuri, alafu angalie wapi huwa wanakoseana.
This makes people to die abruptly. The people are the place where people fall.
Hasira ambazo hazina kichwa na miguu.
Yakobo 3:13. Ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima.
Tulia kidogo kwanza, na aonyeshe kazi zake.
Just one time. And to show his good deeds.
Sisi tunachohitaji tuione kazi na ule utaratibu.
We want to see your deeds and all the procedures.
Endelea mtumishi.
Aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wa upole na hekima. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu,
Wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu.
msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na Shetani. Maana hapo palipo wivu na ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki.
My goodness.
Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani.
Jina la Bwana. Huo mstari wa 17 unanipa raha sana.
I love the 17 word, the 17 verse.
Amen. Naomba urudie huo mstari wa 17 mtumishi.
Mstari wa 17.
17 peke yake.
Lakini hekima itokayo juu
Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, ya amani, ya upole, tayari kusikiliza ya watu.
kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki.
Fitina haina unafiki. Hapa ndipo walokole wanapobanwa.
The people, most of the Christians fail.
Amen. Sasa nichambue, anasema lakini hekima itokayo juu. Wangapi wana hekima?
How many of us have the wisdom?
Hamna hekima?
You don't have wisdom.
Nasema wangapi wana hekima?
How many of us have wisdom?
Aha. Wangapi wanapenda hekima ijae juu yao?
How many love wisdom to fill them?
Alright, hapo labda nimezungumza vizuri. Sema amina.
Say amen.
Anasema lakini hekima itokayo kwanza ni safi, yaani isiwe na hila.
Its first is pure, which don't have any envy, not have any enviness.
Isiwe na nini? Na hila. Alafu tena ni ya amani.
Then it is peace loving.
Ndio maana hata watu wa Mungu wakitembea kwenye nyumba zao, ukifika unasema nini?
People who visit each other, they say shalom, peace.
Shalom. Maana yake ni nini? Ni amani. Alafu wengine wakitembelea wanaambia samahani, umekuja kwa amani, anasema ni amani.
Others say, you say you come to peace, it's peace.
Sema amina. Ile amani inajenga kitu, inajenga kitu.
The peace builds something.
Ni amani. Alafu ya upole.
It also is also kind and considerate.
Hata kama kuna jambo gumu unataka kuzungumza, unalizungumza lile jambo, unalichuja, ni jambo kali, lakini nakwenda kwenye polite language.
If there is something hard you want to speak, you filter that word with the polite language.
Hamnielewi ninachosema ni nini?
You understand what I'm saying?
Yaani mtu anaweza akawa amekuudhi au mtoto amekuudhi, lakini ile neno unalomwambia unamweleza neno kali, lakini katika upole.
A person may have offended you, but the word you're telling the child is a strong word, but in politeness.
Sasa tatizo wewe una maneno machache
The problem is you have few words.
kwa sababu hujayaongeza maneno. Niwape siri ya kuongeza maneno.
Let me give a secret to increase your words.
Kama unataka kuyaongeza maneno, uwe na maneno mengi.
If you want to increase your tongue, to have many words, don't stop to read the book of Proverbs.
Usiache kusoma kitabu cha Mithali. Kisome kwa nguvu sana, kwa bidii kitabu cha Mithali.
Read the book of Proverbs.
Hata hii mambo ya kulaani watu inapungua.
All this issue of cursing people will just reduce.
Hiyo tunaona watu wakali wakali hivi na hivi hawajasoma kitabu.
They haven't read the book of Proverbs.
Kwa sababu kitabu cha Mithali kinakupa busara.
Because the book of Proverbs gives you the wisdom.
Sema amina. Kuna maneno yanatoka.
There are things that in the words that come out.
Hata mtu ukitaka kumpa jibu, unampa jibu limejaa nini?
If you want to answer somebody, you give an answer full of politeness.
Upole. Na hapo ndipo unakuta ya kwamba watu wa Mungu tunashindwa.
You find many people you fail.
Majibu yetu yamejaa ubabe ubabe, kwa sababu neno la Kristo halijajaa ndani.
Our words just full of, because the word of Christ is not in us.
Na ukiona mtu ameokoka lakini anajibu jeuri jeuri, ni kwa sababu ndani yake neno la Kristo halijajaa.
A person is born again but answers badly because the word of God is not filled in him.
Lakini iliyojaa utakuwa unasema amani iwe kwenu. Sema amina.
But just say peace with you.
Kwa sababu neno linamlinda.
Because the word protects you.
Linamlinda. Linasema ondokeni kwenye baraza la wenye nini? La wenye mizaa.
Get away from the scoffers' fields.
Sema amina. Alafu anasema maskini kama jeuri mpe kileo ili asahau shida nini? Shida zake.
For the poor, give them the alcohol to forget the problems.
Yaani kuna vitu vingi ambavyo vinavyotokea. Ukisoma anasema heri pete ya dhahabu katika pua ya nini?
If you read the book
Ya nguruwe kuliko mwanamke mzuri asiye na nini?
upon the swine's nose, but When a woman has no mind.
Na akili. Sasa wewe kwa sababu una akili, sema amina.
But because you have the mind,
Yaani kuna jinsi ambavyo unatakiwa ujifunze. Hivi naongea na mtu mahala pale.
there's a way you must learn.
Hebu sema upole.
Say politeness.
Upole unasaidia. Upole sio ujinga, sema amina.
Kindness helps.
Yaani neno unaloliongea ni kubwa mno.
The word that you speak is so great.
Kuna siku binti yangu aliniumiza, alafu nilisikia kama natetemeka namna hii.
The day my daughter hurt me, I felt like trembling.
Nichukue nini sijui nimshughulikie.
What should I take to work on her?
Lakini baadaye nikakumbuka mimi ni nani? Ni mtumishi wa nani?
But I remembered I'm a servant of God.
Wa Mungu. Sema amina.
Hey, amen.
Alafu na wengine wakawa wananiangalia nataka kufanya nini?
And I was just looking, what am I going to do?
Sema amina. Baadaye nikatafuta neno tu.
And I just looked for a word.
Nikamwambia mwanangu, usinilazimishe.
And I told my daughter, don't force me.
Usinilazimishe nikuchukie.
Don't force me to hate you.
Alishtuka sana hilo neno, sema amina.
She shook upon the word.
Na akajua kusema kwa kweli hapa nimemuumiza huyu, sema amina.
And she said, I truly have hurt my father.
Ile neno nilipa, yaani nilikuwa najaribu kutafuta neno lifanane na maudhi aliyoniuzi.
I was looking for a word according to the offense that she gave me.
Kaambia mwanangu, unanilazimisha nikuchukie. Na mimi na tatizo moja.
I told my daughter, you're forcing me to hate you.
Nikishasema no ni nini? Ni no.
When I say hapana ni hapana,
Huwa sinaga double tongue.
I don't have a double tongue.
Ila kusema no inachukua muda mrefu nini?
But for me to say no, it takes a lot of time.
Mrefu sana. Na hizo ndio kanuni za watu ambao wenye hofu ya Mungu.
That's the principle people have the fear of the Lord.
Useme mapema, lakini ukilitamka limefanya nini?
But if you declare it, it's going to be.
Limekuwa. Huwezi, yaani usitoe kwa haraka haraka.
Don't give it so hasty.
Amen. Sasa tunatakiwa tuwe nini? Wapole, alafu tayari kusikiliza maneno ya nini? Ya watu.
And also be submissive.
Hata kama mtu amekwambia jambo na ile jambo likakuumiza ukaliamini, usifanyie kazi kabla hujasikiliza upande wa pili.
A person telling you a thing, and the thing hurts you and believe it. Don't work upon the word until you have heard from the other side.
Ni mfano mtu amekuja kwangu alafu akaniletea habari pengine za dada yangu hapa, alafu dada baadaye zikaniudhi, alafu baadaye dada wewe nakuja bana, bishop kuja, wala usije, ninakuelewa ndani mpaka nini, ninamzuia.
Example, a person comes to me, and the good news is brought to me. And that annoying. Don't come to me. I know you from the inside to the outside.
Mimi sina hekima.
I don't have the wisdom.
Kama ninayo hekima, jinsi ya kunaweza na huyu nitamsikiliza tena kwa utulivu sana.
If I have the wisdom, I'm going to listen to the person so attentively.
Sema amina. Mtu yote mwenye hekima anasikiliza.
Anyone who has the wisdom listens.
Hujawahi kwenda sehemu unajieleza kwa mtu, jamani, mimi nina shida moja mbili tatu. Usimalize, unajua ndani mpaka nje.
Don't even finish whatever you're saying. I know you're inside and outside. Just go.
Huna hekima.
You don't have the wisdom.
Hekima ya juu inasikiliza.
The wisdom always listens.
Sema amina.
Amen.
Hata kama mtoto amekosea na una ushahidi wote, unampa nafasi.
Even if the child has faulted,
Kwani Mungu hakumuona Adam na Hawa wamefanya kosa ya kula tunda?
did God didn't see Adam and Eve faulted?
Kwa nini asiwape hukumu mpaka akawaita?
Couldn't he just judge them until he has called them?
Adamu, Adamu, uko wapi? Niko huku. Kwa nini umejificha?
Where are you? I'm here.
Niko uchi.
Oh, I am naked.
Imekuwaje umekuwa uchi?
Why are you naked?
Si huyu mwanamke akaendelea kujitambua.
You know, it is this woman.
Baadaye akatoa alipomuita Mungu ameomba radhi. Sema amina.
Now he repented to God.
Unanielewa hapo?
Do you understand?
Kwa nini Mungu hakutoa hukumu?
Why did God give the judgment?
Unampa nafasi mtu ya kujieleza.
You give a person a chance to explain.
Yaani usimhukumu mtu yoyote kabla hujasikiliza upande wa wapi?
Don't judge a person until you have had the second side.
Upande wa pili. Na usipende ukamwamini mtu kwa neno analolizungumza, kwa sababu inawezekana akakuletea kwenye mapungufu au mazidisho.
Don't love to just believe the people what they speak, because they can bring additions or reductions.
Kwani mwenye busara yeyote yule huwa anasikiliza maneno ya nini? Ya watu.
He listens upon all the sides.
Hapo ndipo tunapokwenda wakati mwingine kujikuta tunagongana sisi kwa sisi, kwa sababu hatutoi nafasi ya mtu kujieleza, tena kwa lugha ya upole tu.
We go to other place, we go into wrangles, because we don't give a chance for the other side to explain
Kwa lugha ya nini? Ya upole.
with a polite language.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Alafu baada ya kujieleza pale ndipo unaionyesha ile hisia yako.
After explaining yourself, and you raise your feelings, emotions.
Lakini sio tu umepata taarifa ya mwanao alafu na wewe unaipandia kwa kumwamini yule, ujue umechomekea.
Not getting information or message, and just trying to believe the other side.
Lazima akili zako zifanye kazi na Mungu aingilie kati katika kutoa uamuzi wa jambo lile.
Your mind must work and God to intervene to make decisions.
Ninamwomba Mungu akakujaze hekima. Kwenye hii mbwa ya pili, Bwana akakupe hekima na Mungu akakupe busara, akakutendee mambo makubwa.
May God fill you with wisdom. For this time, may God fill you with wisdom. And may God give you wisdom to do you great things.
Mtu mmoja aseme amina.
May one person say amen.
Alafu anamaliza na kusema imejaa rehema na matunda mema, haina fitna, haina unafiki.
And he finished by saying, it's full of mercy and good fruit. It's impartial and it's sincere.
Sasa nije kwenye fitna na unafiki.
Let me go to the impartialness and insincerity.
Unajua fitna ni nini na unafiki ni nini?
You know what is insincerity and what is impartialness?
Hebu njoo Luis kidogo. Unaitwa baba nani hivi? Baba Briana, mtazoea. Baba Briana njoo hapa.
Mama Brianna, come here.
Messi njoo hapa. Maana mtu lazima umpe heshima jamani.
Mercy, come here. You must give the honor to the person.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Sasa hawa watu wamegombana hawa.
Now, these two people, they are into contentions.
Kuna ugomvi ambao umetokea na wamepishana maneno.
There's a contention that happened between them, And they have gone against the words.
Sijui umenielewa?
I don't know if you understand.
Sasa Maboya ndio anataka kuwasaidia kwenye ishu zao.
Now Maboya wants to help about the issue.
Nakuja kuongea na Messi.
I'm going to talk to Mercy.
Messi vipi?
Mercy.
Nimemwona, unafahamu yule Lui ni mjinga.
You know, I know Louis is just stupid.
Kwanza hana akili, ni mweu kabisa.
He's mad, he's not good.
Hata mimi pamoja naongea naye lakini kwa hivyo hivyo.
Despite the talk to him, it's just like that.
Mchukulie hivyo hivyo, mdharau.
Just to take him the way he is.
Sawa pastor. Amen.
Just despise him.
Maboya. Nakuja kuruhusu Luis vipi?
My boy. I'm going, Louis, how are you?
Achana yule. Yule ni mjinga mjinga tu.
Just leave Mercy. She's a fool. This and this.
Yaani ninawapatanisha katika uongo.
I reconcile them in deceit.
Mapatano yale hayatadumu.
That reconciliation won't endure.
Hamjanielewa nasema nini?
I don't understand what I'm saying.
Yaani mnapokuwa kwenye maamuzi yenu msio na fitna wala nini?
When you don't have insincerity,
Unafiki. Mwenye ukweli anaeleza, anaweza kabisa, Messi ulikosea 1, 2, 3 kwenye hili, litengeneze.
who has the truth will tell Mercy, you faulted 1, 2, 3 in this. Make something right.
Na wewe bana, hili jambo achia.
And to you, just let it alone, let it go.
Ndipo pale inapokuja ile patano la nini? La ukweli.
Now the true reconciliation comes.
Lakini mchezo mimi sitaki niwe na lawama kote kote.
I don't have to have the blame either side.
Bado sio na wasiwasi wa kwamba mnakumind sana yule Lui ni mjinga na hana akili hivi.
I say, don't mind him, Louis is a fool.
Nichukulie hivyo kwa kwanza, tufunge na maombi kumrekebisha akili.
Just take it just lightly. Just pray and him.
Tunaomba naye wote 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 tumemaliza.
You're going to pray so hard.
Nikifika yeye nadhani mimi ni mzuri, nikifika huko bana Messi kichwa kibovu.
She thinks I'm good. Mercy, she's not, she's a mad person.
Si unamwelewa alivyo yule, fujo fujo hivi na hivi.
You understand the way she's a crazy woman.
Na hivi tunaomba.
You start praying.
Sasa hili patano limejengwa katika misingi ya hila.
This reconciliation is put upon deceit foundation.
Hivi mnanielewa nasema hapo?
Do you understand what I'm saying?
Hiyo ndio inaitwa hekima ya kibinadamu na ya shetani.
That is called the devilic or even the evil's wisdom.
Lakini hekima inayotoka juu kwanza ni safi, alafu pili ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema.
But the wisdom from the heaven, first is pure, second is peace-loving, is sincere, is submissive to each side, is full of mercy and good fruits.
Kwa maana mimi nitakapomsikiliza huyu na nitakapomsikiliza huyu, nitaelewa wapi walipogongania na ninakitoa kile walichogongania ili kuweza kukimaliza.
When I listen to Louis and I listen to the other side, I understand where they got it. And I know where they got it to wrangle. I'm going to finish it off.
Kama kuna mtu mmoja mama mmoja alimwibia mume wake hela kwenye ATM.
There's one mama who stole the money, the husband's money from the ATM.
Wamama nisikilizeni hapa.
Mama, just listen to me very careful.
Sasa yule mzee alikwenda kwa benki.
Now that husband went to the bank.
Alipokwenda kutoa hela akakuta zimepungua.
When he got to withdraw the money, he saw the money was reduced.
Akaanza kufoka, hela zangu zimekwendaje hivi?
Now he started shouting, where did my money go?
Alifanya vurugu sana pale benki.
Now the wrangle started in the bank.
Ikabidi sasa wale watu wa benki, ilikuwa CRDB Dar es Salaam Bank Kijitonyama, ikabidi waangalie kwenye zile nini kamera.
Now the people of the bank attendants, they decided to look upon the cameras.
Kufika kwenye kamera kuangalia, kumbe ni mke wake alikuwa anafanya.
Looking on the cameras,
Yeye hakujua kama mke wake ana ile pin number.
he did not know that the wife had the pin.
Na hiyo ndio matatizo ya baba kuwa bahili mpaka mama anaamua kuiba.
That's the problem of me, men being stingy until the wife to steal.
Sasa yule mzee akawa anachomoa hela, akirudisha ile kadi anaweka pale pale. Jinsi gani alipata ile namba ya siri anajua mwenyewe.
The way she got the pin number and she knows herself.
Imetulia. Sasa baada ya ile picha kujulikana, mzee yule alimchukia mke wake vibaya nini sana.
Now, after being seen from the cameras, that husband hated the wife.
Na wapa true story ya kweli.
I'm giving you hadithi ya ukweli.
Ugomvi ule ulikuwa mkubwa, akasema lazima wakaitwe na wazazi, huyu mwanamke simtaki, ni mwizi, ni na nini.
I don't want this wife anymore. I don't want this woman, this and this.
Na mama anasema ni kweli mimi nimechukua, asema amina.
And the wife was saying, it's true, I stole the money.
Sasa si ndio na sisi tukapata habari sasa.
And we got the news.
Tukafika hapo tukaunganishwa katika kusikiliza hiyo kesi. Kesi ilikuwa ngumu.
We got together with the case. The case was very hard.
Nikabidi wale ndugu wote niwatoe pembeni.
I decided to take all the siblings aside.
Alafu nikaanza nao upya kuiangalia kiundani.
And I started to look about the case inside the case.
Ni kweli mama yule aliiba, lakini alikuwa anayo sababu ya kufanya nini?
It's true, the woman stole the money. But she had a reason to steal.
Ya kuiba. Kwa sababu mzee anachojua nini? Akishakula nyama zake za kuchoma huko na kila kitu tayari, huku mama anakula dagaa na watoto.
When he eats his roasted meat, the mom was just eating the sardines and stuff.
Watoto wanahitaji kwenda shule, mzee hana habari, lakini yeye anaendelea na mambo yote.
Children need to go to school. The man did not have any time.
Mama akasema liwalo na liwe, nitachukua hii hela na kama ni kufukuzwa na nifanye nini?
The mama said, whatever is going to be, let it be. I'm going to take this money and let me be chased to the house, let me be chased.
Sasa baada ya kuzungumza kile chote, nikagundua mama alifanya kosa kuchukua hela bila taarifa, lakini baba naye ni bahili mno.
After doing all that, Mama did but the man is so stingy.
Sasa akaniuliza swali, sasa ni kweli ni mimi ni bahili, lakini nitahalalishaje mke wangu kwamba kimaandiko?
Is it true I am stingy?
Nikamwambia maandiko si hapa.
But the scriptures are here.
Daudi alikuwa na njaa mpaka akala mikate ya meza ya Bwana ilivyo kinyume.
David put the sacrament from the altar, which is against the law.
Hairuhusiwi ile mikate ya onyesho, lakini njaa ilipompiga akaenda akala na Mungu hakumuua.
When he was hungry, he took the sacrament.
Ndio hapo ile mzee akaelewa. Toka hapo siku hizi ubaili uliisha, sema amina.
Now that man understood. From onwards there, stinginess was over.
Anaambia mama, siku nyingine ukichomoa basi unieleze.
If you take money from the account, just tell me before.
Na mama akamwambia sintachomoa tena.
And the wife said, I won't take money from you, I won't steal money.
Lakini hata nyama nilikuwa nanunua, sina wewe ulikuwa unakula, ulizani napata wapi?
Kwa nini nikaelewa kitu kimoja, watu wanatakiwa waishi kwa kupendana na watu wanatakiwa kuishi kwa kuaminiana.
So I understood one thing. People must live by loving each other. They must live by believing each other, trusting each other.
Usiishi kwenye ndoa kama uko kwenye mkataba, sema amina.
Don't live in marriage as if it's a contract.
Ile sio mambo ya contract, sema amina.
That is not issue of contract.
Yale ni maisha.
That is life.
Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba familia haikuelewana, lakini nilipopata nafasi ya kuongea niliyagundua makosa ya mama na niliyagundua makosa ya nani?
So you can find that the family got into wrangles, but when I get a chance to speak, I decided I knew and I realized the faults of the husband.
Ya baba. Baba unakuta anavaa suti nzuri kabisa, alafu mama anavaa kanga za ajabu ajabu na kandambili anapita, haipendezi.
And dad is wearing a good suit. And the mom is just wearing a kanga and slippers.
Ukitaka kumwona mwanamume mwenye busara, usimsifie alivyo, angalia mke wake na watoto wake wanavyoishi, ndio ukamsifie huyo mwanaume.
If you want to find a woman man who has the wisdom, don't look how the wife and the kids are living. Then you go to give qualities to the man.
Usimsifie kwa sababu ameenda saluni, amekata nywele, kajitengeneza vizuri. No, mpe sifa baada ya kuwaona watoto wake na kumwona mke wake.
Give him the qualities of seeing the children and seeing the wife.
Tente. Naona nimewaudhi hapa.
You say, I've offended you guys.
Tusimame.
Now rise on your feet.
Sitaki niwakasirishe tena.
I don't want to offend you guys anymore.
Amen.
Amen.
Leo tunakwenda kutokomeza roho ya uvivu. Sema uvivu.
We are going to cast down the spirit of laziness.
Tulisoma vizuri sana ile Waebrania. Sema amina.
We read through the book of Hebrews.
Amen.
Amen.
Kuhusu nini uvivu?
Upon the laziness.
Hebu rudisha hiyo, Bwana asifiwe sana.
Return the book of Hebrews.
Hiyo 6:12. Hebu sema nyuma yangu.
Say it before after me.
Ili msio wavivu, bali mkae wafuasi wa hawa wazirisio ahadi kwa imani na uvumilivu. Huu ni wakati wa kutembea na uvumilivu.
It's a time to walk with perseverance.
Huu ni wakati wa kuwa na malimao mengi nyumbani mwenu.
It's a time to have a lot of lemons in your hand.
Sema amina. Na ushahidi upo, sema amina.
And the testimony is there.
Alafu tuna raha sana kwa sababu kuna miti, kuna nini, mifugo ya kila aina.
There are trees and all the flocks and all the hens is there.
Ninasikia kabisa kwenye ulimwengu wa roho kuna mtu anakwenda kuinuliwa na Jehova.
I feel the spiritual realm. The person is going to be uplifted by Jehovah.
Ninasikia kabisa katika ulimwengu wa roho kuna mtu anakwenda kuinuka kiuchumi.
I have felt in the spiritual realm there's one is going to rise economically.
Lakini Bwana anasema ya kwamba ondoa uvivu.
But God is saying, just take away the laziness.
Nataka tukasulubishe huu uvivu ili ahadi ya Mungu ikatimie katika maisha yetu.
We're going to abolish laziness. That the promise of God to be fulfilled in our lives.
Hebu weka mikono yako miwili juu, sema: Ee Mungu, ninakushukuru kwa wema wako, kwa kunilinda mimi na ndugu zangu wa karibu na hili baa la korona.
Now raise your two hands.
Ninasema asante, umenipigania mpaka wakati huu. Ninakupa sifa na shukrani. Bado ninaendelea kukusihi Mungu, ukanibariki katika mtikisiko huu wa kiuchumi ambao umeikumba dunia kwa njia moja au nyingine. Familia yangu inanihitaji, ndugu zangu wananihitaji. Fanya jambo, ee Mungu nisaidie, ukanitie nguvu. Ninatangaza mbele zako na mbele ya watakatifu wako na malaika hawa, ninaupinga uvivu katika jina la Yesu Kristo, ili ahadi ulizoziahidi zikatimie kwenye maisha yangu. Ukanifundishe Bwana, ukanisamehe maeneo yote niliyoonyesha dalili ya uvivu au kufanya kazi zangu chini ya kiwango, kwa maana ni wewe uliyesema kila utakalotia mikono yako litabarikiwa. Ina maana umevunja viwango, umevunja mipaka, umeniruhusu nikafanikiwe. E Mungu unisaidie katika jina la Yesu, amen. Mpe Bwana Mungu makofi.
Give an appreciation to the God.
Alafu ninaomba tu unyanyue mikono yako juu ukamshukuru Mungu kwa maneno machache.
Just raise your hands and thank God with your heart.
Mshukuru Mungu kwa maneno machache.
Just thank God with your words.
Mshukuru Mungu kwa maneno machache kwa ujumbe huu.
Just give thanks to the God for this song.
Mshukuru Mungu kwa maneno machache.
Thank God for by few words.
Nami nataka niombe kwa ajili yako. Mshukuru Mungu.
I'm going to pray for you. Just thank God.
Oh yes, oh yes.
Dear one.
Wewe ni mwanafunzi, soma kwa bidii.
For your student, just study well.
Wewe na kazi yako, fanya kazi yako kwa bidii.
Do your work diligently.
Bwana akakupe neema na upendeleo.
May God give you the grace and favor.
Mungu akakupe favor na Mungu apate kupigania katika yote.
May God give you the favor. And may God fight for you in everything.
Roho ya uvivu itakuwa kwenda kushindwa.
Spirit of laziness be abolished.
Bwana Mungu akakubariki, ukaelewe kusudi Lako hapa duniani, ukaelewe kusudi lako hapa duniani.
May God bless you. To know the purpose of life here. To know your purpose here on earth.
Usiishi kama mgeni, bali ukalielewe kusudi lako hapa duniani.
Don't just live like a visitor, but let you know your purpose.
Mungu akakusaidie ukapate kuwa mtu wa imani, ukaliishi neno kama lilivyo.
May God help you to be a person of faith, to live according to the word.
Mungu akakusaidie, akakubariki kazi zako za mikono, na ukatembee katika hekima yake ya kimungu, na Mungu akakusaidie ukawe na msimamo katika masuala ya kumwamini yeye.
May God help you to bless the work of your hand and to walk upon his wisdom of God. And may God help you to have to stand firm upon the issues of believing him.
Katika jina la Yesu Kristo ukabarikiwe na Bwana.
Jesus' name, be blessed.
Mungu akakubariki na kukulinda.
May God bless you and protect you.
Mungu akakufanyia wepesi katika mambo yako yote, akakutetee katika mambo yako yote, akakuweke imara, ukajue kusudi lako hapa duniani.
May God do you swiftness in everything you do. May He plead for you in everything. May He keep you firm to know your purpose here on the earth.
Bwana akakutendee makuu.
May God do you great things.
Uaminifu na upendo wake viende pamoja nao katika kila jambo linalokuja mbele zako, ukawe na nguvu ya imani kwa Mungu.
Favor and greatness go with you. Everything that's ahead of you, to have the power of faith.
Imani yako katika Mungu ikakuvusha katika matukio yote.
Your faith upon God to make you cross over all events.
Bwana akabariki kazi zako za mikono, akakuzidisha na kukuongeza, akaondoe roho zote za uvivu, akakufanikishe.
May God bless the work of your hands to increase you all, to take away all spirit of laziness and to prosper.
Bwana akakupe neema, ukatembee katika hekima ya kimungu.
May God give you grace to walk upon the favor.
Hekima ya kimungu ikafanye kazi ndani mwako.
You have the favor to do upon you.
Bwana akakutetee katika yote.
May God plead for you.
Mungu akakupe nguvu ya kujiamini, akakuwekea uwezo wa kujiamini.
May God give you power to be confident, to give you the ability of having self-confidence.
May God Almighty grant you favor, grant you self-belief system, so that you can succeed in whatever you are looking for.
Na Mungu Mwenyezi akupatie kibali ya kuwa na uweza ili uweze kufanikiwa katika kile ambacho unakitafuta.
Bwana akakubariki, Bwana akakuinue, Bwana akakutendee makubwa, na Bwana akakupiganie katika hii miezi 7 iliyobaki mbele zetu, hii miezi 6 iliyoko mbele yetu, Bwana akakupe favor, Bwana akakupe favor, Bwana akakupe favor, Bwana akakupe favor.
May God bless you. May God uplift you. May God do you great things. And may God fight for these 7 months that are remaining ahead of us, these 6 months that are ahead of us. May God give you favor. May God give you favor. May God give you favor. May God give you favor.
Na korona isichukue nafasi ya kuharibu nguvu yako ya uchumi.
COVID not to take a part of destroying your financial power.
Ukabarikiwe ingiapo na ukabarikiwe utokapo.
Be blessed as you Be blessed as you go out.
Watoto wako wakabarikiwe, familia yako ikabarikiwe.
Your children be blessed. Your family be blessed.
Bwana akawazidishe na kuwainua.
May God increase you and to uplift you.
Bwana akawazidishe na kuwainua.
May God increase you and to uplift you.
Na ijulikane Mungu amekubariki katika jina la Yesu Kristo.
And may it be known God has blessed you in Jesus Christ's name.
Na mtu mmoja aseme amen.
One person say amen.
Mpe Mungu makofi na vigelegele.
Give an appreciation to the Lord.
Mungu wa Israeli akakubariki, akazikumbuke sadaka zako zote, akakumbuke mafungu yako makumi, akakumbuke hata na mbegu unazotoa, ulizotoa na utakayotoa hivi sasa.
May God of Israel bless you to remember all your offerings, to remember all your tithes. May He remember all your seeds you're giving out, which you have given, which you're going to give out.
Mungu akakubariki na kukuinua.
May God bless you and uplift you.
Mbaraka wake na uaminifu wake viende pamoja nawe.
For blessings and faithful to go with you.
Ukabarikiwe ingiapo na ukabarikiwe utokapo, katika jina la Yesu Kristo.
Be blessed as you go in. Be blessed as you go out. In Jesus Christ's name.
Amen.
Amen.
Tuseme Baba yetu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
They say, Our Father, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done here on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, forgive us our trespasses, as we forgive those trespass against us.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme na nguvu na utukufu hata milele.
Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom, the power, and the glory, now and forever.
Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele.
The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit, be with us all, now and forevermore.
Amen.
Amen.
Shalom. Mungu.